Baba, pokea sifa na utukufu. Tunakushangilia asubuhi ya leo. Pokea sifa, pokea makofi yetu, pokea furaha, pokea heshima. Oh, tunakushangilia Bwana, pokea heshima na utukufu. Hakarabori posakatai. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante sana Waters of Life. Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu. Ninaomba mpigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya Waters of Life kwa huduma nzuri asubuhi ya leo. Piga makofi tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Piga makofi tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kisha unisaidie kuangalia jirani yako wa kulia na wa kushoto, muulize kwa sauti, una zana za kazi? Ongeza tena sauti, muulize una zana za kazi? Mwambie hebu inua juu kama unazo. Ni diary na notebook. Mwambie ainue zana yake, diary na notebook kama amekuja nazo. Inua, inua, inua tuone, inua, inua kabisa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nataka kuona kama una zana za kazi. Yes. Yes, asante sana. Rudisha zana yako chini sasa. Rudisha zana yako chini. Ninaomba nikutangazie kwamba asubuhi ya leo baba yetu anatupenda na anatufuatilia. Mshangilia kwanza Mungu kwa ajili ya baba yetu. Baba yetu anatupenda, anatufuatilia kokote alipo duniani, anatufuatilia na anatupenda sana. Naomba kabla tujamleta mpaka mafuta wa Bwana tumshangilie baba yetu. Hebu shangilia baba yetu kwanza, shangilia kabisa. Hizo ni furaha kwa ajili ya baba yetu. Sasa naomba ushangilie kwa ajili ya mtu mkuu anapokuja. Shangilia kwa ajili ya mtu mkuu anapokuja.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza tukakaa. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kuwepo na uko tayari kwa kujifunza. Amen. Tunajifunza somo linaitwa Kanuni za Fedha Kibiblia ambalo linapatikana kwenye kitabu. Na nikiwa pale ofisini nimesikia moyoni mwangu nikitoe kitabu kwa ofa ili kwa wale ambao wameshindwa kupata 20,000, ukiwa na 10,000 ukichukue. Ni kwa kambi hii tu. Wale ambao umelipia 20,000 usijisikie vibaya. Hiyo nyingine ni sadaka. Amen. Na hiki pia cha ugavi wa kiungu. Kwa hiyo hivi viko vichache sana. Kwa ambaye atahitaji atachukua kwa 10,000 10,000. Amen. Basi funika macho yako alafu ni muombe Mungu na ujiombee, tutaingia kwenye neno la Mungu. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa siku nyingine nzuri uliyotupatia na kwa kile ambacho naenda kufanya tena kati yetu leo, kuanzia kipindi hiki cha kwanza na vipindi vyote vinavyofuata. Tunakutukuza Jehova mwenye nguvu. Asante kwa uaminifu wako. Tuko mbele zako saa hii kujifunza na kusikia kile ambacho ni maelekezo, ni makatazo, ni maonyo, ni mafundisho yanayotoka kwako. Watoto wako wako tayari, nami mtumishi wako niko tayari kuleta yale ambayo umeyakusudia kwetu, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Tunaendelea na mafundisho kanuni za fedha kibiblia, na kabla sija anza kuongelea pale ambapo tuliishia jana, nataka tusome andiko moja kwa ajili ya mwongozo tu kidogo. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Yudea na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ambacho nataka tukione hapa, Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtangulizi wa Yesu, alimtangulia Yesu. Alikuja kuandaa njia, kumwandalia Yesu, kumtengenezea njia. Ndio maana Biblia inasema, anasema mimi ni sauti ya mtu aliye kutoka nyikani, itengenezeni njia zenu, zitengenezeni njia zenu. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuja akimtangulia Yesu, alikuwa anaandaa mazingira ili Yesu aje. Na Yesu kusudi lake kubwa kuja duniani lilikuwa sio tu wokovu, bali lilikuwa ni ufalme, kutambulisha ufalme wa Mungu duniani, kuleta ufalme wa Mungu duniani. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, Mungu alikuwa ana kusudi la kuextend ufalme wake. Yeye ni mfalme mbinguni, anatawala kwa 100%. Kwa hiyo kumuumba mwanadamu alikuwa anamuumba mtawala mwenzie, mfalme mwenzie, lakini huku duniani. Kwa hiyo Mungu abaki anatawala mbinguni, mwanadamu awe ni mtawala kama Mungu alivyo mbinguni, awe mwanadamu kama Mungu duniani. Amen. Kwa hiyo atawale pamoja na Mungu. Mungu hakuwa amekusudia yeye atawale duniani kama yeye, alikusudia atawale duniani pamoja na mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakafanya nini? Wakatawale. Kwa mwanadamu, kusudi la kwanza la Mungu ilikuwa ni kutawala, au kwa lugha nyingine kuestablish ufalme wa Mungu duniani. Adamu alipofeli, maana yake utawala wa Mungu duniani ulifeli, ulifelishwa na mwanadamu. Yesu akaja. Moja ya kazi kubwa ya Yesu aliyokuja kuifanya ni kurejesha utawala wa Mungu duniani, kurejesha ufalme wa Mungu duniani, ili Mungu aanze tena kutawala huku duniani. Na anatawala kupitia nani? Anatawala kupitia sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuutambulisha ufalme na kufanya njia ya namna watu watakavyo uingia ufalme. Njia ya kuingia ufalme ni wokovu. Unajua wokovu ulipatikana kwa zile siku tatu tu. Kuanzia siku anapigwa Yesu, anasulubiwa, anakufa, akafufuka. Pale ni wokovu. Kwa hiyo Yesu angeweza kuja na kuishi siku tatu akafanya hayo mambo na bado wokovu ungetokea. Kwa nini alikaa miaka yote hiyo? Lengo lake pia ilikuwa ni kuutambulisha ufalme, kumwonyesha mwanadamu kama mtu wa ufalme anapaswa aishi vipi. Kwa sababu Adamu alifeli, lakini pia sio tu kufeli, akutuonyesha hata namna ambavyo yule mtu aliyekusudiwa na Mungu alipaswa kuishi. Kwa Yesu akaja duniani, akaishi miaka aliyoishi, akatuonyesha sisi kama watu wa ufalme tunapaswa kuishi vipi, lakini akautambulisha ufalme wa Mungu. Ndio maana Yohana anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa hapa haimaanishi mwisho wa dunia, anamaanisha Yesu amekuja, ambaye ni mtambulishi, ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu, ambaye ndio anakuja kuuleta ufalme wa Mungu. Na ndio maana pia unaona mara tu baada ya Yohana kufungwa na kuondoka, unaanza kuona pia Yesu anakuja kuhubiri, anaanza kuhubiri habari za ufalme. Anaanza kuhubiri ufalme, anaanza kuhubiri ufalme, anaanza kuhubiri ufalme. Ukifuatilia unagundua amehubiri sana Yesu kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Ukifuatilia neno ufalme wa mbinguni, hiyo ufalme kwenye vitabu vile vya Injili limesemwa mara nyingi sana, mara nyingi zaidi ya mara 100 na kadhaa. Jumla kwa jumla yake kwenye Agano Jipya ufalme umetajwa kama mara 150 hivi.
Lakini kati ya hizo zaidi ya mara 115 amezungumzia Yesu. Kwa maana yake kuna dhana fulani ya ufalme Yesu alikuja kuileta. Kuna mindset ya ufalme Yesu alikuja kuileta. Na unajua hii dhana ya ufalme ndio dhana ya kiutawala. Unajua masuala ya uchumi ni masuala sio ya wokovu, ni masuala ya kiufalme. Masuala ya kwenda mbinguni ni masuala ya wokovu. Masuala ya uchumi ni masuala ya kiufalme. Ndio maana unaweza ukapokea wokovu, haikugarantii kufanikiwa kiuchumi. Masuala ya kuishi duniani ni masuala ya kiufalme. Masuala ya kwenda mbinguni ndio masuala ya wokovu. Kwa wokovu ni entrance, unatuingiza kwenye ufalme. Ufalme unatufanya tuishi. Wokovu unatuingiza kwenye ufalme na unatupa tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini kanuni za kiufalme ndio zinatufanya kuishi mbingu hapa duniani. Ili ufurahie mbingu duniani ni lazima ujue kanuni za kiufalme. Kwa hiyo huku duniani kinachomfanikisha mtu sio wokovu. Kinachomfanikisha mtu ni ufalme. Naeleweka watu wa Mungu? Na sio tu ufalme wa Mungu, hata huko duniani. Yaani kuna ufalme wa shetani unafanikisha watu wake. Ufalme wa Mungu unafanikisha watu wake. Alafu ufalme wa dunia ndio tuko sote. Kwa sote tuko na falme tatu. Ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani na ufalme wa dunia. Na hizi zote zina kazi kwa mtu. Sasa ili ufanikishwe kiuchumi na Mungu, iko connected na ufalme, sio na wokovu. Wokovu kazi yake ni kutuingiza tu kwenye ufalme. Lakini kazi ya ufalme ni kutufanikisha duniani. Ndio maana mtu ambaye hajui aishi maisha ya wokovu kwa dhana ya ufalme, anaweza akajikuta anaishi maisha ya wokovu ya mateso, na yupo Mungu ambaye angeweza kumsaidia. Kwa sababu kitakachomfanikisha mtu ni hiki kitu kinachohusiana na ufalme. Ndio maana Yesu akasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote yatazidishwa. Maana yake mengine yote yako ndani ya package inaitwa ufalme wa Mungu. Sasa hapa Yohana anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lugha rahisi kabisa tukitaka kuelewa ufalme, lugha rahisi kabisa ni mfumo, system, mfumo wa kimbingu. Anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, anamaanisha tubuni kwa maana mfumo wa kimbingu unataka kuwasaidia, uko karibu na ninyi, lakini msipotubu hamwezi kuupokea huo mfumo. Sasa hii tubuni ya hapa sio tubuni mwache dhambi, yaani sio ile acha dhambi. Hii tubuni ya hapa anamaanisha geuza namna ya kufikiri kwako, change your mindset. Na kimsingi maana pana ya kutubu sio kulia na kusema Mungu mimi ni mwenye dhambi naomba unisamehe. Hiyo sio toba. Maana pana ya kutubu ni change your mindset, geuza uelekeo, kwamba nilikuwa ninaelekea uelekeo huu, ninatubu, ninageuka na kuanza kuelekea uelekeo. Hiyo ndio maana ya kutubu. Zingine ni kukiri, kuungama. Kwa mfano mtu anasema, anakuja hapa madhabahuni analia, Mungu naomba unisamehe, nimekosea, nimefanya hivi. Alafu kesho labda ameanguka kwenye zinaa, alafu asubuhi anaanza tena kumtafuta yule, au baada ya wiki anaanza tena mawasiliano yale yale. Huyu hajatubu, huyu ameungama dhambi yake, ameitaja dhambi yake. Maana yake anarudia njia ile ile ambayo ilimpeleka kwenye anguko. Huyu hajawahi kutubu. Tubu maana yake geuka. Baada ya hilo tukio la kulia na kufanya vyote, futa namba, block, acha mawasiliano. Sio tutaachana taratibu. Utaachana taratibu, unaachana na shetani taratibu, unamwacha shetani taratibu taratibu. Matatizo ya kiroho hayashughulikiwi taratibu taratibu. Ukigundua kuna changamoto yote ya kiroho, usiipe muda, ianzie hapo hapo.
Yaani unasema nitangoja ngoja nitakuwa tu muombaji, ngoja. Yaani umegundua uombi, unasema haina, yaani mpaka mwezi wa 6 nitakuwa mwombaji. Uishakosea. Yaani ukigundua tatizo lolote la kiroho linashughulikiwa immediately. Yaani umegundua nina changamoto ya kutokuomba, naanza leo kuomba. Nina changamoto sifungi, kesho naamka na mfungo. Unaanza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa toba hasa kiuhalisia ni geuka, geuza fikra zako, geuza namna unavyotazama mambo, tazama kwa namna nyingine, geuza uelekeo. Sasa hii tubuni hapa sio tubuni ya mwache dhambi. Hii tubuni ya hapa maana yake change your mindset. Geuza namna mnavyoyatazama mambo, kwa sababu kuna mfumo mwingine wa mbinguni unawajia. Msipogeuza fikra zenu na namna mnavyoyatazama mambo, huu mfumo utakuja, mtaukataa. Ndio Yohana anavyoambia. Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ndicho kilichotokea. Haya maneno yametimia kwa sehemu kubwa sana Uyahudi huko Israeli. Unajua kuna wengi mpaka leo wanamkataa Yesu, wanaukataa ufalme wa mbinguni ambao Yesu alikuja kama mwakilishi. Kwa nini wanaukataa? Kwa sababu wameshindwa kugeuza namna wanavyofikiri. Unajua Wayahudi walikuwa yani kwa namna ambavyo ya mifumo yao ya kufikiri ilikuwa ndani, ilikuwa inamtema Yesu. Ndio maana adui wa Yesu walikuwa ni watu wa kanisani, wa dini. Watu wa dini ndio walikuwa adui. Yaani wale ndio wamemtesa miaka yote akiwa anaishi duniani, na wale ndio wamepropose mpaka akasulubiwa na kila kitu. Walikuwa sio wapagani, watu wa dini. Kwa nini? Mifumo ya ndani yao ilikuwa inamtema Yesu. Sasa iko hivi, na unajua adui wa wokovu ni hicho hicho dini. Mifumo ya dini ndio inafanya mtu akatae mfumo ambao Mungu anauleta kumsaidia. Ameshazoea mambo ya, unajua dini ina nguvu. Ukitaka kujua, kuna watu wameokoka lakini bado mifumo ya kidini imewakamata. Imewakamata jumla. Yaani yuko radhi alikatae neno la Mungu kwa sababu sio dhehebu lake. Mimi watu tunaenda kuhubiri huduma za wanafunzi huko. Kuna watu ambao kwa sababu tu hujajitambulisha kwa dhehebu lake, watu waliookoka wanakupinga kwa sababu tu wewe sio dhehebu lao. Dini ina nguvu, na hiki ndicho kilimuua Yesu. Watu wa dini ndio walimuua Yesu, lakini hii mifumo ya kidini ndio inatuzuia tusipokee ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu ni system, ni mfumo. Naposema mfumo ni utaratibu wa kuendesha mambo, ni utaratibu wa kimbingu wa kuendesha mambo mbalimbali duniani. Kwa hiyo maana yake kuna utaratibu wa afya wa mbinguni, kuna utaratibu wa kiuchumi ni kama vile mfumo ufalme ni kama serikali. Kama serikali. Kila serikali ina mifumo. Ina mfumo wa afya, ina mfumo wa uchumi, una mifumo ya mbalimbali ya ulinzi na aina hiyo. Kwa hiyo tunaposema mfumo ni utaratibu wa kuendesha mambo. Kwa mfano Tanzania kuna mfumo wa afya. Huo unahakikisha dawa zinasambaa mahali kote na nini. Huwezi kurukia tu unaenda Muhimbili, lazima kuna kautaratibu upitie. Sasa ule utaratibu ndio mfumo wenyewe. Lakini kuna mfumo wa ulinzi kuhakikisha kunakuwa na usalama, na unaweza kukuta hata hapa wapo wamekaa humo wanafuatilia hali ya kiusalama. Unawezekana wengine ndio praise team hapo, lakini ndio mtu wa mfumo yumo anafuatilia. Wamo hapa, wamo. Wala sio neno la unabii, wamo, unajua. Wanafuatilia. Kwa sababu ni system ya kiulinzi inawalazimisha. Sasa kati ya mifumo pia kuna mfumo pia wa kiuchumi kwa nchi ya Tanzania kwa mfano, kuhakikisha barabara zinakaa sawa na nini, ili unapofanya biashara uweze kufanya kwa wepesi, unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mambo mengine, utaratibu, mambo ya kodi, hiyo yote ni mifumo. Sasa ufalme wa Mungu pia una mifumo. Unaposikia ufalme wa mbinguni, maana yake ni mfumo wa kimbinguni ambao unamsaidia mtu hapa duniani. Anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana yake geuzeni namna mnavyofikiri, kwa sababu kuna mfumo mwingine wa kuendesha maisha huku duniani. Kuna mfumo wa afya anakuja nao Yesu. Mfumo wa afya wa dunia unasema lazima ukapimwe. Ukishapimwa wakwambia una tatizo gani, alafu uanze kutumia dozi mara 7 kwa siku, mara 5 kwa siku, kwa muda wa siku 12. Mfumo wa mbinguni unasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa jaribu kufikiri mtu ambaye amemezeshwa mfumo wa afya wa dunia, alafu unamwambia tunaweza kuweka mkono uvimbe uondoke, anasema mfafanua. Hawezi. Maana yake ule mfumo alionao ndani unatema, unakataa mfumo wa mbinguni. Nimewahi kukutana na daktari ambaye anajua vizuri sana masuala ya ulcers, alafu ya vidonda vya tumbo, alafu ana vidonda vya tumbo. Kwa tukawa tumetangaza mfungo, akasema mimi siwezi kukaa hata hadi saa 5 bila kula. Saa 5, saa 6 siwezi kwa sababu nina vidonda vya tumbo. Nikamwambia unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya? Akasema mtumishi wa Mungu, niwe mkweli, sina hiyo imani, kwa sababu ameokoka. Kwa sababu ninajua sana kuhusiana na vidonda vya tumbo, ninajua mchakato wake wote vinavyotokea, lakini ninajua ili mtu apone kunahitajika mchakato wa kiasi gani wa kitabibu. Kwa hiyo kuna namna nikijaribu kuamini kwamba naweza kupona bila kuombewa, ni kama vile inakataa. Kwa hiyo inabidi niwe mkweli. Maana yake kuna mfumo ambao tayari umejijenga kuhusiana na afya na uponyaji, ambao unakataa mfumo wa kiungu wa kuponya. Sasa ndivyo ilivyo na kwenye mafanikio. Rafiki yangu, kama kuna kitu kimejijenga kwako kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na uchumi, alafu Mungu anakuletea kingine kuhusiana na uchumi, mfumo wako utakitema. Yaani kuna namna tu utakuwa unakataa, unakataa, unakataa. Kwa sababu hauwezi kuwa na imani zaidi ya huu mfumo wako wa kifikra. Hauwezi. Yaani ili imani ifanye kazi ndani ya mtu, lazima kwanza ibomoe namna ambavyo mtu anafikiri. Na moja ya vita ngumu ya mwanadamu, mtu aliokoka, ni vita ya ndani. Unajua unaweza ukaangusha falme, mamlaka, wakuu wa giza zote za angani ukazimaliza, alafu ukabakiza moja ambayo hiyo ni kubwa kuliko hizo za angani. Ukija ukakaa mwenyewe ukatulia, umeshazivunja roho za umaskini zote umemaliza, lakini kuna mmoja inakutesa, sema wewe hivi kwenu wewe umeshaona hata baiskeli? Mfumo unaanza kushughulikia. Maana yake unatakiwa utubu. Kutubu maana yake change your mindset. Vunja hiyo namna ya kufikiri. Kubali namna ya kufikiri inayoletwa na fundisho na neno la Mungu. Kwa sababu bila hivyo kuna kitu Mungu atakuletea utakikataa. Haiwezekani. Rahisi hivi. Haiwezekani. Haiwezi kuwa rahisi hivi. Na ndivyo ambavyo tunayakataa mambo ya Mungu, ndivyo ambavyo tunamkataa Mungu kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu ya mfumo. Kwa hiyo ni lazima kugeuza namna tunavyofikiri ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekileta. Amen. Na ndio maana ni muhimu sana kukaa chini na kujifunza. Unajua wakati mwingine ni rahisi kutothamini fundisho kwa sababu unaona mbona kama tu ni kama tu maongezi maongezi, yani kama tu kitu cha kawaida. Lakini moja ya kitu fundisho linafanya, linabomoa na linajenga, linabomoa linajenga. Kwa kadri unavyoendelea tena na tena na tena, baada ya muda utagundua kuna kitu kimebomoka, alafu kuna kitu kimejengeka. Sasa kikishajengeka ndani, ndio rahisi kupokea kile ambacho Mungu anatuletea. Ndio maana Yohana anawaambia tubuni, geuzeni namna mnavyofikiri kuhusiana na Mungu na ufalme wake, kwa sababu kwa namna hii mnavyofikiri hamwezi kumpokea Yesu akija. Kwa namna hii mnavyofikiri hamwezi kupokea ufalme ambao anakuja nao Yesu. Kwa hiyo namna ya kupokea ufalme ni kuchange mindset zetu. Kwa nataka kwa ufahamu huu mwambie Mungu, nisaidie kama kulikuwa na chochote kimejengeka ndani yangu ambacho kinakataa mfumo wako wa kufanikisha kiuchumi. Kwa sababu kuna mwingine huku kwenye akili yake kuishajengeka, yani hauwezi kufanikiwa kirahisi.
Yaani lazima upambane, lazima uhangaike, lazima ufanye hivi, ndio hicho ndio kimejengeka. Kwa hata Mungu akimletea namna ambayo ina msaada wake, tumeona neema inasaidia, neema inawezesha, anaikataa kwa sababu ndani yake pamejengeka, ni lazima kupitia njia fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tusimame, alafu kwa dakika moja mwambie Mungu, nisaidie kupokea kile ambacho unaniletea. Kama kuna chochote kilikuwa kinanizuia kwenye mfumo wangu wa kufikiri, kwenye namna yangu ninavyoyatazama mambo, leo ninatubu, kwa maana ninageuza namna ya kufikiri na niko tayari kusaidiwa na neno lako na kile ambacho umeniletea leo katika jina la Yesu. Kila mmoja omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, niko tayari kudrop, kuacha kila namna ambavyo nilikuwa nafikiri ambayo ni kinyume na ufalme wako, kinyume na njia zako. Neno lako linasema mawazo yako si mawazo yetu, njia zako si njia zetu, njia zako zi juu sana. Ninataka kuwa sawa sawa na njia zako, kuwa na vile unavyowaza, kuwa sawa na mawazo yako. Niko tayari kudrop mawazo ya kifamilia, ya kiukoo, uzoefu. Wakati mwingine kinachoharibu mifumo yetu ni uzoefu tuliokutana nao. Kuna mwingine amepata hasara mara nyingi sana, ndani yake tayari kimeshajengeka kingine, na Mungu anataka atusaidie. Mwambie Mungu, niko tayari kuachana na uzoefu mbaya ambao nimekutana nao. Niko tayari kutembea na wewe kupitia mafundisho haya, kupitia kile unachonipa kwenye kambi hii. Mfumo wangu ugeuzwe, namna yangu ya kufikiri kuhusiana na fedha, kuhusiana na mali, kuhusiana na kutajirishwa, kuhusiana na kazi, kuhusiana na namna ambavyo unahusika na mahitaji ya watu wako, igeuzwe na neno lako. Raposikataya. Ndio maana neno la Mungu linasema huku mkifanywa upya nia zenu, huku mkifanywa upya nia zenu. Kila wazo ambalo linapingana na neno la Mungu na elimu ya Mungu ya usahihi leo libomoke kupitia mafundisho, kupitia neno hili. Kila wazo unalopingana na elimu ya Mungu likuachie, libomoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila wazo ambalo limejenga ngome ambayo ni kinyume na fikra za Mungu ambazo zimeandikwa kwenye neno lake, sio fungu langu, sio sehemu yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapotoka kwenye semina hii, ninapotoka kwenye kongamano hili, ninatoka nikiwa nimegeuzwa. Leo ninatubu, ninageuka, ninakubali kuziachia njia zangu. Nimepambana nazo kwa muda mrefu, hazikunifikisha ninapotamani. Ninazikubali njia za Mungu, ninakubali mfumo wa Mungu wa kufanikisha, ninakubali namna ambayo Mungu ananiletea ya kunifanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko tayari kulipokea neno lako, niko tayari kupokea unachoniletea. Akili yangu haitakikataa, moyo wangu hautakataa, utapokea na kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu mwaminifu sana. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa yote ambayo tumekuomba umeyafanya, na tutaanza kuyaishi. Fikra zetu na fahamu zetu hazitakukataa. Yale ambayo tunayajua hayatakataa mfumo wako, hayatakataa namna yako ya kutufanikisha. Tutaipokea hiyo namna na tutatembea nayo katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Unaweza ukakaa. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea. Tulianza kuangalia kanuni kadhaa za fedha, na tuliangalia kanuni ya kwanza ni kanuni ya kumshukuru Mungu au kutambua Kumtambua Mungu kama mpaji, kama chanzo. Kumtambua Mungu kama chanzo. Na tuliona umuhimu wake. Ya pili ni kanuni ya kutambua mkondo uliopitisha fedha zako au hicho ambacho Mungu amekupatia. Kutambua mahali ambapo pamepitia. Namba tatu ambayo nafikiri tulianzia jana, kanuni ya mbegu na chakula. Mbegu na chakula. Na tulisoma ya kwamba Mungu anampa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda. Kwa kila pesa ambayo inapita mikononi mwetu, lazima tuwe na vitu viwili ambavyo tutaviona. Cha kwanza ni mbegu na cha pili ni chakula. Amen. Na ni wewe ambaye unapokea ndio unaamua mbegu. Na moja kikubwa ambacho nikakizungumza, nasema kitu cha kwanza kwenye mbegu ni nidhamu. Sasa mbegu nisema nini? Sema sadaka, lakini pia ni akiba, ila pia ni uwekezaji. Zote zinaweza kuziita ni mbegu. Na cha kwanza kwenye mbegu, hasa kwenye eneo la akiba, ni nidhamu. Sio kwanza kile kingi unachoweka au kidogo unachoweka, ni ile nidhamu unayojijengea. Kwa hiyo ni muhimu kujiwekea utaratibu na kujijengea nidhamu ya kufanya kuweka akiba. Amen. Na nikaeleza kwa nini akiba, nikatoa maelezo kidogo. Nasema namba moja ni kukujengea hiyo nidhamu, lakini pia akiba ni kwa ajili ya kushughulika na lile wazo ambalo Mungu atakupatia. Hatua ya kwanza ya kulifanyia kazi wazo ambalo Mungu anakupatia ni kutokea kwenye kile ulichonacho. Kwa hata kama Mungu amekupa wazo kubwa kabisa, kila wazo kubwa lina mahali padogo pa kuanzia. Unajua wakoma walipewa wazo kubwa sana, japo hawakuliona ukubwa wake, ila walipewa wazo kubwa, ila lilikuwa lina hatua ndogo ndogo za kuanzia. Kwa hiyo hakikisha unatafuta padogo pa kuanzia ambapo ni pa kwako, alafu unaendelea kutokea pale. Kwa hiyo akiba ni kwa ajili ya kutekelezea wazo analokupa Mungu, lakini kukupa utulivu wa kuzichunguza na kuzifanyia utafiti fursa mbalimbali unazokutana nazo. Lakini pia akiba ni kwa ajili ya uwekezaji, na akiba pia ni kwa ajili ya kukuzwa. Akiba ni mbegu, na mbegu ndiyo inabeba ongezeko, inabeba zidisho. Zidisho la Mungu liko kwenye mbegu na sio kwenye chakula. Kwa kama ulivyo mwaminifu kwa zaka na utoaji mwingine, uwe mwaminifu pia na kufanya kuweka akiba. Jambo la nne tukasema kanuni ya nne ni kutofuja. Kufuja ni kutumia vibaya kile ambacho Mungu amekupatia. Kufuja ni kutumia vibaya kile ambacho Mungu amekupatia. Ni kutumia kwa kisichohitaji, kutumia kwa kusukumwa na hisia na miemko. Kuhakikisha unatumia kwa usahihi. Mungu anaweza akakupa kingi leo kwa ajili ya kesho. Kwa lazima uwe na usikivu moyoni mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie bila mpangilio, usinunue ambacho hujapanga, usitumie bila budget. Mungu hawezi kumwamini mtu na fedha, mtu ambaye ni mharibifu. Na tukaona kwenye maandiko yamekuwa strict hadi kwenye chakula pale jangwani, ambapo vyakula vilikuwa vinakuja tu kama mvua, lakini Mungu hakuruhusu vitumike vibaya. Amen. Na hata Yesu mwenyewe unaona, hata alipofanya miujiza ya chakula bado hakuruhusu kitumike vibaya. Kanuni ya tano tukasema ni kanuni ya kujitofautisha kiutendaji, na tuliishia kwenye hii. Nikasema kwa kila mtu wa Mungu yako mafuta maalum ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumtofautisha katika utendaji, kwa sababu Tangu mwanzo Mungu hakukusudia tuigane, tufanane. Mungu alikusudia tuwe kila mmoja ana upekee wake, ana uniqueness. Kila mmoja anatakiwa awe kipekee. Hata kama tunachofanya kinafanana, ninafanya mimi na mwingine, lazima kuwe na utofauti, na huu utofauti unatokea ndani yetu. Ndio maana hata uumbaji unathibitisha kwamba Mungu amekusudia kila mmoja awe unique. Ndio maana unaona hata hivi vidole hapa hapa hatufanani almost dunia nzima, fingerprint hatufanani. Sasa Mungu asingejisumbua na hapa, kwani hata angetuweka flat kungekuwa na shida gani? Kusingekuwa na shida yote. Hata mapacha wa tumbo moja, wa mfuko mmoja, sijui wale wamefanana kila kitu, fingerprint hawafanani. Lakini pia hata sauti hatufanani. Unaweza kwa kusikiliza ukaona zinafanana, lakini ukienda kwenye vyombo vinavyochukua sauti hazifanani. Ndio maana kwenye system za security za ulinzi kuna ambazo wanatumia fingerprint, kwa sababu nikiweka mimi ya kwangu hata mje muweke wote, hakuna ambaye anaweza kufungua hapo. Lakini pia kuna ambazo wanatumia sauti, ukiongea hata mtu aigize sauti yako kwenye system ina detect sio yeye. Lakini pia hata macho, mboni ya jicho, wote hatufanani. Na kuna system nyingine unafungua macho kwa kuitazama hivi unafungua. Kwa hiyo kwa nini Mungu ajisumbue na vitu ambavyo hata tungekuwa tuko sawa wote kwenye hivyo vitu kusingekuwa na shida yote? Maana yake kuna kitu Mungu anakileta, ni kwamba Mungu hajaishiwa upekee. Ni sisi ndio tunaishiwaga. Roho Mtakatifu haishiwi upekee. Haishiwi. Yaani kama ambavyo kila mtu duniani, almost kila mtu hapa yuko kipekee, na ndivyo ilivyo kwa vitu vyote vya Mungu. Mungu hajaishiwa upekee. Ndio maana sio sawa kuchukua wimbo wa dunia, sijui unachukua alafu unageuza maneno. Unachukua kabisa kopi, mziki wote unauchukua, alafu unaweka maneno humo, Yesu Mungu, Yesu Mungu, unaufanya gospel. Huo ni uenda wazimu wa kiroho kabisa. Yaani unamfanya Roho Mtakatifu ameishiwa tungo kiasi hicho, anashindwa kukupa tungo mpaka ukakopi wimbo fulani alafu weke maneno humo ndani ujazie. Roho Mtakatifu anaweza akakupa wimbo mpya kila siku mpaka unaondoka duniani. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu haishiwi neno. Yaani mtumishi wa Mungu akiishiwa neno kwamba hana cha kuhubiri, ni yeye. Ni yeye hajajipanga na kisima. Lakini kisima hakijaishiwa. Yaani kama baharini tu. Unajua baharini ukienda na kijiko unaweza sema nimejaza mimi. Nimejaza. We acha kijiko, nenda na chupa, utagundua unajaza pia. Acha nenda na pipa, utagundua unajaza pia. Nenda na loli, utagundua unajaza. Na unakochota hayaishi. Ni wewe chombo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu haishiwi kabisa. Maana yake kwenye kila tunachokifanya, Roho Mtakatifu anazo ideas nyingi kabisa za kutufanya kuwa unique na kututofautisha na mwingine. Amen. Na sasa huo upekee ndio utasababisha, ni moja ya kanuni hata kwenye eneo la fedha kuna kanuni ambayo inahitaji kujitofautisha. Nikasema ili ujitofautishe lazima kuwe na bidii. Kwa kuna bidii Mungu anakupatia ambayo hiyo bidii itakutofautisha. Sasa bidii inayotofautisha mtu sio tu bidii, ni bidii ambayo ndani yake ina nini? Ina ufahamu, ina planning, ina knowledge, ina wisdom. Sio tu na bidii, bidii iliyoelekezwa, juhudi iliyoelekezwa. Lakini pia nikasema ubora utatofautisha, na Roho Mtakatifu ni roho wa ubora. Kwa anaweza kufanya kuwa bora kwenye kile unachokifanya. Anaweza kukupa ubora, kwa sababu Roho Mtakatifu maandiko mengi yanathibitisha ni roho wa ubora. Lakini hata ukiangalia dunia ilivyoumbwa tu, na hapa ilishaharibika. Hapa ilishaharibika. Lakini hapa hapa ilivyo kuna namna, kuna vitu ukiangalia sio kwamba vilitupwa tu hapo, vilipangiliwa. Unagundua hapa kuna kampangilio kamoja kazuri sana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni roho bora. Kwa maana yake anaweza kutufanya kuwa bora.
Na unagundua hiyo roho ya ubora ndio ilimfanya Daniel kung'aa. Najua Daniel alitawala, yani alikuwa anaitwa na mfalme, anatumika kwa nafasi ya juu kwenye serikali. Mfalme akiondoka, sina watu wake wanaondoka. Daniel anastaafu, anakuja mfalme mwingine, anaitwa tena. Anakuja mfalme, nafikiri ni falme 3 au 4 Daniel ametumika. Kwa nini? Roho ya ubora ilikuwa ndani yake, ambao kila mtu wa Mungu ana Roho Mtakatifu ndani yake, ambayo ndio hiyo roho anaitwa, mojawapo ni roho wa ubora. Amen. Lakini tukasema saving mentality, kuwa na mtazamo wa kutumika na sio kutumikiwa, itatupandisha. Kuwa na mtazamo wa kutumika na sio kutumikiwa. Maana yake mtazamo wa kutumika, kwa mfano kama ni mfanyabiashara, saving mentality ni kwamba kama ni mfanyabiashara, usiwaze mteja atakupa nini, waza akija atapata nini. Maanake unatengeneza kitu ambacho mtu akija atakifurahia, ila akija umpi bure. Sisi tu wahubiri wa Injili ndio tumepata bure, toeni bure. Sisi tuna mwajiri wetu anaitwa Mungu. Mungu ndio anatulipa. Lakini mfanyabiashara sio kupata bure, toa bure. Ila akisha unakuwa na saving mentality, yani unawaza zaidi kumhudumia mteja, sio tu bidhaa. Hiyo bidhaa iambatane na huduma bora, alafu mwisho itasababisha matokeo, kwa maana kuongeza watu na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwa na hiyo, lakini pia kwenye nyingine ambayo tukasema ukiacha saving mentality, tukasema pia ubunifu. Ubunifu sikuongea, lakini ni muhimu pia kuwa na ubunifu ili kujitofautisha. Lazima uwe na ubunifu, na yako mafuta ya Roho Mtakatifu kumsaidia mtu wa Mungu kuwa mbunifu. Amen. Kumsaidia mtu wa Mungu kuwa mbunifu. Biblia inasema kwenye Kutoka 31, angalia nimemuita, mstari wa pili, 31:2, angalia nimemuita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Roho Mtakatifu katika hekima, maarifa na ujuzi, skills. Kuwa na ujuzi kwa mambo ya kazi za kila aina, sio tu kwa mambo ya huduma na kuhubiri, kazi za kila aina. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akamjaza mtu roho yake kwenye eneo la hekima, kamjaza hekima, maarifa na ujuzi, na huyu mtu akawa fundi mzuri, akawa fundi bora. Alafu anasema kwa lengo la lipi? Mstari unaofuata, ili abuni, awe mbunifu, ili abuni kazi za ustadi na kuwa fundi wa dhahabu, wa fedha na wa shaba. Hii fundi wa dhahabu unaweza ukaweka fundi wa kushona nguo, fundi wa hiki, fundi wa masuala ya mbao, hivyo inaweza kuingia hapo. Kazi yoyote inaweza kuingia hapo. Yako mafuta ya Roho Mtakatifu. Hapa mstari wa 5 anasema na kukata vitu vya kutiwa na vitu kama hivyo, anaendelea. Lakini ambacho nataka kuona ni yako mafuta ya Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutufanya kuwa wabunifu, kuwa creative, kuwa wabunifu. Kwa hiyo na huo ubunifu utatutofautisha. Kwa kwenye kile unachokifanya, acha kukifanya tu kama wengine, anza kukifanya kwa ubunifu. Labda nitolee mfano, kama we labda ni dereva wa bodaboda, anza kufikiria, kwa sababu hauna kipya, yuko yule na wewe usipokuwepo, wako wengi, mko wengi. Anza kufikiria kitu ambacho wewe utakifanya kitakuwa tofauti na wengine, ambacho kitafanya watu wakutake wewe na wasimtake mtu mwingine. Ukiacha ubora, labda kuendesha kwa ubora, wako madereva pia wengi wanaendesha kwa ubora, wanazingatia labda usafi, wanazingatia usalama, lakini wewe unaongeza nini? Unaweza ukafanya kitu ambacho kitakutofautisha na wengine. Kwa mfano Dar es Salaam, mji wa joto, ukaamua siku hizi naonaga kuna vile vimaji vidogo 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 ambavyo mtaani wanauza 300. Nafikiri vipo vile, kuna wakati nimekuwa naviona.
Wewe ukawa unatembea navyo hapo, unanunua ka carton kwa sababu jumla lazima katakuwa kanauzwa 200 200 au hapo. Kwa hiyo carton ni 1000 na au 2000. Unatembea navyo hapa. Yeyote ambaye atapanda bodaboda atakukodi kwa zaidi ya dakika, zaidi ya 2000, mwendo wa 2000, unampa maji ya 300. Maana yake huyo utakuwa umempata. Kuna namna utaanza kuwa tofauti na wengine. Unaweza ukatengeneza business card. Business card 100 ni kama shilingi elfu ngapi? Kama 15,000. Unatengeneza alafu unaandika hapo, nitume popote. Bodaboda mwaminifu duniani ndio mimi. Kila anayepanda unampatia business card. Kati ya 100 kuna mmoja atakujaribisha. Baadaye wawili, baadaye wangapi? Baada ya muda utakuwa unachukua oda zako nyumbani, unasoma Biblia, unapigiwa simu. Unaenda, kwa sababu watu waaminifu ni wachache. Watu waaminifu ni wachache. Kwa hiyo unaanza kufanikiwa sio kwa mpambano, kwa hekima ya Mungu. Ziko njia nyingi, uko ubunifu mwingi ambao ukikaa na Roho Mtakatifu anaweza akakupa namna. Hata sisi watumishi wa Mungu, hata sisi watumishi wa Mungu, Mungu anaweza akatoa ubunifu wa kufikisha injili mahali na ikawa kwa wepesi na matokeo yakawa makubwa, watu wakawa wanaokoka sana. Kwa sababu gani? Tumekubali kutembea na Roho Mtakatifu kutufanya unique, kutufanya wa kipekee. Amen. Kwa hiyo moja namna ya kufanikiwa kwa kanuni za kimbingu ni kuwa mtu aliyejitofautisha. Unajitofautisha kwa kuwa mbunifu, lakini unajitofautisha kwa uaminifu. Dhamiria kuwa mwaminifu. Tuliongea hii kidogo jana. Yaani jiambie, kama kutakuwa na mtu mwaminifu duniani kwenye eneo la fedha, mimi nitakuwa mmoja wapo. Jiambie, kwa sababu uaminifu sio kitu rahisi. Engo zote, hata kwetu sisi watumishi wa Mungu sio rahisi. Sio rahisi. Hasa kwenye eneo la pesa sio rahisi kuwa mwaminifu, hasa kama usimamiwi. Unajua, unaweza ukajifikiri mwaminifu kwa sababu kila pesa unakaguliwa, unasimamiwa. Ikiwa mahali wewe ndio sasa mwenyewe, yani kila kitu kiko mikononi mwako. Unaweza ukaamua itoke benki, wewe fanya hivi, biashara ya kwako, huduma, kuna namna wewe ndio wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo ukisema hii itoke iende mahali fulani, hii ifanye hiki, watu wanasema baba akasema, kwa hiyo tufanyeje? Maana yake kama wewe utajijengea tabia ya uaminifu utajifelisha. Kwa hiyo amua kuwa mwaminifu, weka mistari iliyonyooka kwenye eneo la hela. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, tenganisha hela yako na hela ya biashara. Yaani usijichanganye wewe na biashara. Wewe ndio biashara yenyewe, biashara yenyewe ndio wewe. Jitenganishe wewe na biashara. Weka mstari ulionyooka kwa hela yako na hela ya biashara. Na kuwe na mstari ulionyooka, hii sasa inatoka huku kwenda huku na hii inatoka huku kwenda huku, ili usije ukawa unaiua biashara mwenyewe afu unamtafuta shetani. Kwa hiyo iwe kabisa imenyooka. Ikiwezekana weka utaratibu wa kujilipa na uwe mwaminifu. Kama unataka kufanya review, umegundua unachojilipa akikidhi mahitaji, fanya review, angalia uzalishaji, alafu jiongezee mshahara, unajipa promotion. Lakini kwa utaratibu, sio mwezi huu umejiongeza, mwezi ujao tena umejiongeza. Hamnaga kampuni ya aina hiyo. Kwa uwe mwaminifu kwa masuala ya fedha zako mwenyewe binafsi. Ukijiwekea hii, fanya hiyo hiyo. Uwe mwaminifu. Amua kuwa mwaminifu pia kwa masuala, kwa fedha zozote za mtu mwingine zinazopita mikononi mwako. Amua kuwa mwaminifu. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa cha mwingine, Mungu atampa cha kwake. Unajua wale walikuwa waaminifu kwa mali ya mwingine, wale wa zile talanta, ndivyo Mungu akawaambia, akawaongezea na akawapa na nafasi nyingine za kiutawala. Kwa hiyo ni lazima tuamue kuwa watu waaminifu. Amua, kusudia kuwa mwaminifu. Uaminifu ni gharama. Uaminifu ni tabia ambayo inamgharimu mtu. Haitakuja tu kiwepesi, kwa sababu kuna wakati utashawishiwa. Uaminifu ni tabia ambayo inashinda jaribio. Yaani unakuwa mwaminifu kwa kila uaminifu utakaoamua kufanya, utajaribiwa. Kwenye eneo lolote. Kiamua mimi nitajitunza mpaka ndoa, rafiki yangu, utajaribiwa sana sana mpaka uthibitisho ya kwamba kwa thawabu ya uaminifu lazima ithibitishwe. Hata kwenye watu ambao tunawaajiri. Kama umeajiri, kabla ya Mwamini huyu mtu ni mwaminifu, mpime, mthibitishe. Uaminifu huwa hautokei tu, lazima mtu. Kuna watu ni waaminifu kwa sababu hajakabidhiwa hela ya mtu. Ana hela ya mtu, kwa hiyo anaonekana mwaminifu. Akikabidhiwa anaanza kupoteza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ni waaminifu sababu hawajawa exposed, yani ajihusishi, ni mwaminifu kwenye eneo la zinaa na nini, kwa sababu kuna exposure fulani hajaipata. Ndio maana watu ukiangalia kuanzia form 6 kurudi chini, watu wengi wamejilinda kwenye hayo masuala ya zinaa na nini, na anasema mimi nimeokoka najitunza. Kwa sababu gani? Mageti mengi, shuleni geti, nyumbani geti, ila nenda toka hapo, nenda upande wa chuo ambapo ni uhuru wote. Unagundua wengi hawakuwa waaminifu, walikuwa hawajajaribiwa, hawajawa exposed. Kwa sababu takwimu zinaonyesha asilimia 85 ya vijana ambao hawajaingia chuo wamejilinda kwenye masuala ya zinaa. Inawezekana amewahi kuanguka, lakini sio wachafu kwenye hilo eneo, sio wachafu, sio wachafu kingono. Lakini asilimia, ukienda upande wa chuoni, takwimu zinaonyesha asilimia zaidi ya 85 wamechafuka kingono wanaotoka chuoni, asilimia zaidi ya 85. Humo ndani wamo na wale walikuwa walokole wazuri. Unajua wengi walokole wao wanaishia chuoni au wanabaki tu mlokole wa kawaida. Kwa hiyo dhamiria kuwa mwaminifu, na uaminifu utajaribiwa hata kwenye eneo la fedha. Uaminifu lazima uwe tested. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni inayofuata namba 6, kanuni ya kutunza kumbukumbu za fedha. Hii ndio inatutandika wengi. Kutunza kumbukumbu za fedha. Kutunza kumbukumbu za fedha. Pesa yote ambayo hauna kumbukumbu nayo ni sawa na pesa iliyopotea. Pesa yote ambayo huna kumbukumbu nayo haina tofauti na pesa iliyopotea. Haina tofauti na pesa iliyopotea. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaweka value kwenye pesa ni kumbukumbu. Siku benki ikipoteza kumbukumbu za pesa zote ambazo watu wameweka, yaani benki ina wateja 5,000, huyu aliweka 2,000, huyu aliweka 100,000, huyu aliweka milioni 1, huyu aliweka milioni 10, huyu ameweka hivi, alafu ghafla kumbukumbu zote za maandishi zikachomeka, kumbukumbu zote za kielektroniki zikapotea, wote 5,000 tutakuwa tumepoteza hiyo hela. Kilichopotea kimsingi ni kumbukumbu. Lakini unaendaje pale ulikuwa na 10,000 wanakupa 10,000? Hamna. Wote tutakuwa tumepoteza hiyo hela. Yaani itabaki hawajui cha kufanya. Ndio maana unajua benki wanatunza kumbukumbu kuliko wanavyotunza pesa. Pesa za mtu benki zinatunzwa kwenye benki husika. Zikiwa nyingi of course labda watazihamishia, watadeposit mahali pengine. Lakini pesa zinatunzwa pale. Security ya pesa ni physical. Benki wameweka safe ambazo hata moto ukiwaka bado zile safe hazitaungua, pesa zitabaki salama. Lakini kumbukumbu za fedha za benki zinatunzwa kuliko pesa. Hazitunzwi tu pale, zinatunzwa mahali kadhaa. Yaani kumbukumbu za pesa zako benki zinatunzwa pale benki kwenye zile, lakini zile system ziko na cloud storage kwenye mtandao zinahifadhiwa, na sio sehemu moja. Kwa hata ikitokea za pale benki zimeharibika zote, wanaanza kwenda kwenye backup. Na backup sio moja. Mimi sijafanya kazi benki, lakini najua hata kampuni ya simu kumbukumbu zako zote zipo. Kila message umewahi kutuma, wewe unafikiri ukifuta kwenye simu imefutika? Haya. Zipo. Kila namba uliwahi kuwasiliana zipo. Zinatunzwa kwenye system kwa muda fulani, baada ya muda wanaziarchive, zinaenda kwenye backup. Baada ya hata kumbukumbu ya miaka 10 iliyopita ipo. Ndio maana ni kufikiri ambako hakuja Timilika kufikiri kwamba Mungu anaweza tu akapotezea. Ndio maana Mungu aliweka utaratibu wa kufuta permanently. Damu ya Yesu. Dhambi haipotezewi. Kumbukumbu inabaki unless imeshughulikiwa na kazi ya msalaba, ndio inapoteza kumbukumbu. Na shetani alikuwa ndio anatake advantage ya kumbukumbu. Ni kama kwenye akili yako. Kwenye akili yako kila ulichowahi kukutana nacho kipo. Kipo tangu mtoto kipo. Ila tu kuna namna ya kukiretrieve ndio haipo. Ndio maana unaweza ukawa jambo fulani ulikutana nalo miaka 15 iliyopita kama ni mtu mzima. Miaka 15 20 iliyopita, na ulipokutana nalo ulilisahau jumla. Lakini siku umekutana nalo tena kuna kitu kina trigger kwamba miaka 20 iliyopita hiki kitu nimewahi kukutana nacho. Maana yake kimehifadhiwa, kumbukumbu ipo. Maana yake Mungu anaheshimu hii kanuni ya kumbukumbu. Moja ya janga la mwanadamu ni kupoteza kumbukumbu. Hivi unajua hata ulikuja hapa kwa sababu ya kumbukumbu. Yaani kama kuna janga mwanadamu atakutana nalo ni kupoteza kumbukumbu. Na kuangalia hivi na kutambua naweza kuhusiana wewe kwa sababu nakukumbuka tulianzaga kuonana tukaonana tena nikajua jina lako ile. Kwa hiyo nikiona tu hivi zile faili lako lote linakuja ta. Sasa huyu ni fulani amewahi kufanya hivi, amewahi kufanya hivi. Kwa hiyo tunaweza communicate. Kumbukumbu zikikata pa na kuona kama kitu kipya. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa nafuatilia story yake. Alikuwa anasema kuna wakati alipata ugonjwa, alafu ule ugonjwa wakampeleka kumfanyia operation, alafu ilikuwa ni maeneo haya, sijui ilitokea nini, wakagusa ka kitu fulani. Operation ikawa successful, uvimbe ulitolewa, lakini wakagusa waya wa kumbukumbu. Anasema baada ya pale alisahau kila kitu, kila kitu. Unajua maana ya kila kitu? Unaweza kusoma kwa sababu ya kumbukumbu. Kuna kitu unakumbuka ulifundishwa. Ndio maana ukifunua Biblia, kwa alikuwa akifungua Biblia aoni A, E, I zote zimepotea. Mke wake anakuja, ndio nani huyu? Yaani akili ipo lakini anashindwa connect, huyu ni mke wangu nilioa. Anasema huyu ndio mke wako. Kwa hiyo inaanza kuregister upya. Anasema huyu mtoto wako wa kwanza, anaitwa nani? Hivyo. Ambacho hakupoteza pekee ni uwezo wa kunena kwa lugha peke yake, kwa sababu lugha haitumii kumbukumbu, inatumia roho. Kwa anasema pekee ambacho hakikupotea ni kuweza kunena kwa lugha. Hicho hakikupotea. Kwa alikuwa anaweza kunena kwa lugha vile vile muda wote. Kwa hiyo baadaye Mungu alikuja hapa, hiyo story alikuwa anaielezea mwenyewe, baadaye Mungu alikuja akamponya. Sasa unaweza uone umuhimu wa kumbukumbu. Sasa moja ya kanuni ya fedha ni kutunza kumbukumbu. Pesa isiyo na kumbukumbu ni sawa na pesa iliyopotea. Ni sawa na pesa iliyopotea. Kama utunzi kumbukumbu za fedha, unajitathmini vipi kifedha? Unajua hata wale watu wanamsingiziaga tu chuma ulete, wakati mwingine chuma ulete mwenyewe wala husiki. Yeye mwenyewe alijichumia akauleta. Lakini chuma ulete hayupo. Ametumia, amesahau. Yaani iliingia, kuna watu anasema nilikuwa, yani ni juzi tu nimepokea 500,000. Yaani mimi nafikiri nahitaji maombi na maombezi. Yaani 500,000 imeishaje sasa? Yaani ni wiki mbili tu nilikuwa na 500,000 mkononi, mtumishi nafikiri uniombee. Yaani mimi nafikiri pesa zangu kuna namna nina laana au kuna chuma ulete. Kabla hatujaombea chuma ulete, andika kila kitu unachofanya na pesa. Alafu ukihisi kuna chuma ulete, nenda kwenye daftari lako angalia, utagundua kumbe chuma ulete ni ile miguu ya kuku niliyokutana nayo. Chuma ulete ni vile viatu nimenunua. Alafu utajirekebisha. Utamfukuza chuma ulete mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pesa isiyo na kumbukumbu ni pesa, ni kama pesa iliyopotea. Kama huwezi kutunza kumbukumbu, hauwezi kujitathmini na hauwezi kujirekebisha kwenye masuala na maisha. Siku zote maisha kwenye eneo lolote ni lazima uwe na muda wa kujitathmini. Hata maisha ya kiroho lazima uwe unaweza kujitathmini kila siku. Hivi leo imeendaje? Leo imekuwaje?
Unajitathmini kila siku maisha yako ya kiroho, alafu unaona kama kuna mahali umepungua, unajirekebisha. Na usisubiri muda mrefu. Unasubiri miezi 6 ndio ujitathmini, hivi maisha yangu ya kiroho ya miezi 6 yakoje? Utakuta ushapoteza network mahali. Jitathmini ikiwezekana kila siku, hivi leo nimeomba inavyotakiwa, nimesoma, nimeingiza kitu gani cha kiroho? Kwa unajitathmini. Kujitathmini nini? Unajaribu kuvuta kumbukumbu za kile ambacho umekifanya kwa siku, alafu kama kuna mahali hapako sawa sawa unajirekebisha. Na hii iko kwa kila mtu, hata sisi watumishi wa Mungu. Kuna wakati unagundua nimekuwa na ubiri tu sijifunzi. Hii ni hatari. Kwa unajitathmini, alafu unaanza kuweka mpango wa kurekebisha maeneo fulani fulani. Nimepungukiwa na mifungo, unajitathmini, unarekebisha. Ndivyo ambavyo tutaendelea kukua na kukua kiroho. Na kiuchumi ni hivyo hivyo. Kama hauna mfumo wa kujitathmini kiuchumi, unaweza ukawa unapiga maktime, na vinavyokukwamisha ndio vinakukwamisha kila siku. Namna ya mfumo huo ni kuwa unatunza kumbukumbu. Tunza kumbukumbu zako, alafu rudi zitazame. Sasa mbaya zaidi, kuna mwingine hata ana biashara na hana kumbukumbu za biashara. Na hata makanisani. Hata makanisani. Hivi unajua siku serikali ikiamua kutufuatilia bega kwa bega watu wa makanisani, kutuma auditor aje afanye ukaguzi wa masuala ya fedha, nakwambia ukweli tutafeli wengi. Kwa sababu gani? Hatuna utaratibu. Na ndio maana unakuta uchumi wa mtu unafeli na hata uchumi wa kanisa unafeli. Kwa sababu sio kwamba flow haipo, zinaingia, lakini zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka bila utaratibu wowote. Hakuna mahali, hata kuna mahali pa kupitia, labda tunapitia ripoti ya mwezi, mapato na matumizi. Je, kwa nini hapa pameenda matumizi mengi, parekebishwe nini? Hakuna. Sasa kwenye level ya kanisa hakuna, kwenye level ya mtu binafsi hakuna. Pesa lazima iwekewe utaratibu wa kikumbukumbu ili kuweza kuimanage kwa usawasawa. Amen. Pesa isiyo na kumbukumbu ni sawa na pesa iliyopotea. Ndio maana hata muhasibu, ngoja nisome kwanza ile andiko. Mathayo sura ya 25 mstari wa 19. Mathayo 25 mstari wa 19 anasema, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya nao hesabu. Sema pamoja na mimi, akafanya nao hesabu. Alafu weka tafsiri nyingine labda ya Amplified, tuone hiyo akafanya nao hesabu ni nini. Alafu weka tafsiri nyingine pia ya, sijui kama utakuwa nayo, inaitwa NHEB. Weka hiyo Amplified. Anasema, after a long time the master of those servants returned and settled accounts with them. Kuna watu wa accounts hapa? Eh? Settled accounts with them. Hili si neno kabisa la kiasibu, si ndio? Kuna wahasibu kabisa professional hapa. Si wapo eh? Aha, weka hilo nyingine. Kuna tafsiri nyingine inasema and he reconciled accounts with them. Sasa reconciliation ya accounts, settlement ya accounts inahusisha kumbukumbu. Biblia inasema akaja mtumwa, akaja bwana wao baada ya muda mrefu, akafanya nao hesabu. Hiyo ni tafsiri ya NHEB. Anyway, tuachane nayo. Lakini ambacho nataka uone, hii lugha ambayo imetumika hapa ni lugha ya kimahesabu kabisa. Kusettle accounts ni kufanya nini? Kuangalia kile kilichopokelewa, matumizi, imetumika kwa kiasi gani, imeingia kiasi gani, na sasa kuna kiasi gani, si ndio? Kufanya reconciliation, unaangalia okay, mapato na matumizi una reconcile. Je, yanatali? Hiki nilicho nacho cash hapa kinaendana na kile ambacho nimerekodi? Kama akiendani, wapi kuna nini nimetumia sijarekodi na vitu kama hivyo. Kufanya reconciliation. Kwa anasema baada ya muda mrefu akaja akafanya nao reconciliation.
Akafanya nao mahesabu. Kwa akawa anamuita wa kwanza, nilikupa talanta 5. Sasa talanta 5 usije ukasema ni ukafikiri ni shilingi 5. Ni hela mingi, nilikupa milioni 50. Nimekuacha kwa, anasema baada ya muda mrefu. Nimekuacha miaka 3. Nilikuachia milioni 50. Nipe mahesabu. Wangapi unaweza ukatoa hesabu za hela yako ya mwaka jana? Mwaka jana 2025 ulipata hela. Nipe mahesabu. Taanza kujiumauma. Huyo ni Yesu huyo. Anakuja, nipe hesabu za mwaka. Tangu mwaka huu umeanza, kiasi gani nimekupa? Tumekubaliana sio za kwetu, ni za Mungu. Na ukijipata unazo, nani amekupa? Ni Mungu. Aya, Mungu anaku, mtumishi wa Mungu, tangu mwezi wa kwanza, kwa hakika kuna ambazo nilikupatia. Tunakubaliana kuna mtu alipewa hela na Mungu kupitia kazi, biashara, huduma, chochote, si ndio? Mwaka jana kuna hela ulipewa. Sasa leo Mungu anataka mahesabu. Nipe mahesabu ya mwaka mmoja. Anasema baada ya muda mrefu, Bwana wao, Bwana wako, sio za kwako, zilikuwa za Mungu, alikupa mkononi mwako. Baada ya muda mrefu bwana wao akaja akawaambia, leta hesabu. Iliingiaje, ikatokaje, ulinunua nini, mawigi mangapi, gauni ngapi, viatu ulikuwa unahitaji au ulikuwa unashindana? Mungu ni mkali kwa masuala ya fedha. Akafanya nao hesabu. Alafu angalia hiyo hesabu ilichosababisha. Alafu nenda mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Sio tu alileta, ni vile tu hakuwa na maelezo, lazima aliitolea maelezo. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Kwa alichukua ile 5 akaonyesha kwamba ulinipa 5, nilipoenda nikaenda nikanunua mzigo mahali fulani, nikauza hii 5 ikazalisha talanta nyingine, labda nusu talanta, matumizi yakawa hivi, robo talanta nikaweka, ikawa faida, mpaka leo unaporudi faida hii hapa 5 na hii hapa 5 ulionipa. Mstari unaofuata. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kuwa kwenye juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Maana yake hiki ndio kikaamua uaminifu wa mtu, kwamba ulikuwa mwaminifu kwa kidogo na kuongeza. Hiki ndio kikaamua ongezeko, kutunza kumbukumbu na kutoa hesabu zilizoko kamili. Alafu ukienda kwa yule wa mwisho kabisa, angalia alichoambiwa. Anasema akaja yule alipokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe mtu wa mgumu na vuna usipopanda ni. Mstari unaofuata, basi nikaogopa nikaenda kuificha talanta yako. Mstari unaofuata anasema bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Kama uaminifu ulitokana na kuweka hesabu vizuri, ubaya na ulegevu unatokana na kutotunza hesabu vizuri. Kwa hiyo kama tunataka kuwa watumwa wema, watu wema mbele za Mungu, moja ya eneo ambalo wema wetu utapimwa ni kwenye pesa anazotupatia Mungu, kutunza kumbukumbu za fedha. Amen? Kwa sababu pesa ni kumbukumbu. Thamani ya pesa iko kwenye kumbukumbu. Jaribu kupiga hesabu, mnamtunza fedha, labda mnafanya mchezo wenu kama ni vikoba au nini, mna kikundi chenu cha watu labda 50, mmekubaliana kila mwezi mtatoa kiasi fulani fulani, alafu mnachagua mtu ambaye atakuwa anawatunzia, alafu kunakuwa na matumizi hapo katikati, labda huyu mtu amepatwa hili na hili, hivyo anawatunzia. Alafu mnasema baada ya miezi 6 tunakaa na kupitia kumbukumbu za fedha na tuna shilingi ngapi. Alafu yule mtunza fedha yule ameokoka, anampenda Yesu, anawaambia, mnamwambia tunaomba tupe hiyo ripoti. Anasema yani mimi nilikuwa siandiki chochote chochote kabisa, Ila ninawahakikishia hela zenu ziko vile vile. Yaani mimi sijaiba hata shilingi, na pia sijaiba hata shilingi, analia kabisa. Mimi unajua nampenda Mungu, mimi sijaiba hata shilingi kabisa. Mungu shahidi, Mungu shahidi. Baada ya pale mtaendelea kumpa pesa zenu. Kwa nini mnamnyima? Si ameokoka? Na ni kweli hajaiba. Tena yani kuna wakati mpaka nilikuwa naona mambo hayaendi, naongeza hadi za kwangu mimi. Mtampa hela zenu. Kwa nini hamumuamini tena kuwatunzia pesa? Kwa sababu amekosa uaminifu kwenye kutunza kumbukumbu. Sasa kwa nini Mungu akuamini kwenye kutunza fedha? Wakati wewe mwenyewe hujui zilikoenda. Wewe mwenyewe ukumbuki. Kwa hakikisha unakuwa na hiyo nidhamu ya kutunza kumbukumbu. Amen? Sababu kuna watu wanatunza, wanatumia hela vizuri, hawatumii vibaya kabisa, lakini hawana rekodi. Hawana rekodi. Kuwa na karekodi tu angalau hata kidogo. Na hasa ikishakuwa una manage biashara, basi wewe binafsi jinidhamishe tu kwenye budget na nini na nini. Basi inawezekana haya mambo mengine ni ya sisi ambao tuna labda tunaamua kujipa ugumu. Kwa sababu mimi huo ugumu nimejipa. Yaani ukinikuta najaribu kukumbuka pesa ambayo najua iliingia sijui ilivyotumika, utashangaa. Hapana, hii lazima nijue imeenda wapi na niangalie, ni rekodi niangalie. Mimi nina kumbukumbu ya kila pesa inayopita mikononi mwangu, iliingia, inavyotoka, yote. Ninaweza kuleta kumbukumbu ya fedha zangu kuanzia mwaka 2019 mwezi wa 6. Ninaweza kukupatia na kwa details. Naweza kukwambia kuanzia 2019 mwezi wa 6 mpaka leo nimetoa zaka shilingi ngapi, nimetoa dhabihu, sadaka ya dhabihu, sijui nimenunua umeme wa shilingi ngapi, nimeweka mafuta ya gari kiasi gani tangu 2019. Naweza kukwambia miaka mingapi hiyo? 7. Ninazo zote hapo kwenye, hata sihitaji masaa mengi kwa sababu sasa mimi ni mtu wa IT. Kwa hiyo nina application ambayo kazi yangu ni kuweka tu, kuweka. Kwani una ugumu gani? Kabla ya kulala, moja ya assignment umejipa, lazima niangalie transaction zangu nilizofanya leo kabla hujalala. Yaani kama kabla hujalala unahakikisha umeomba. Ila wengine anaomba kwa sababu asije akakabwa. Kwa hiyo unahakikisha umeomba. Unapita tu. Nao kwani una transaction nyingi kiasi gani? Unaweza ukute ni 2 3 kwa siku. Mwingine siku zingine hata hamna hata moja. Bado haweki. Kwa hiyo pitia, jaza, lala. Kesho tena umepata hela unajaza. Umepata hela unajaza. Alafu yenyewe inaweza ikakuletea ripoti ya mwezi mzima, ya wiki. Mimi kila mwezi najiassess. Kila mwezi najiassess kwamba nimepata kiasi gani, lakini pia nimemtolea Mungu kiasi gani. Kwa sababu maandiko yanasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Mimi moyo wangu lazima uwe kwa Mungu kwa asilimia kubwa kuliko mahali pengine popote. Maana yake hela yangu lazima iwe inaenda kwa Mungu kuliko kwingine kokote. Kwa mimi sasa, sio lazima wewe zingatia tu ile asilimia 10 ile usiache. Lakini mimi nilivyojiwekea. Kwa sababu moja ya kitu kinaweza kumove moyo wa mtu uelekeo ni pesa inakoenda. Kwa hiyo lazima niangalie. Mara hii mbona kama eneo hili limechukua asilimia kubwa. Kwa najiassess kama sio kwa Mungu, then ninaangalia ni wapi pa kurekebisha. Kuna eneo ambalo nimeona hela imeenda nyingi, naangalia hapa na review, mbona imeenda nyingi? Naona labda ilikuwa tu ni genuine, sio matumizi mabaya, haina shida. Lakini nikiona hapa naanza ku review. Na huo ni utaratibu mzuri, si ndio watu wa Mungu? Yeah. Naweza nikakushauri application ambayo mimi ninayotumia inaitwa Easy Home Finance. Easy Home Finance. Easy maana yake E S Y E E A S Y, alafu home kama home, alafu finance. Hiyo mimi naitumia. Ila usiniambie nikufundishe nafanya kazi. Kajifunze mwenyewe. Sasa wote hawa tuanze kufundishana. Tutakuwa tunahubiri nani application.
Kwa hiyo unaweza tu, ni ka application ka rahisi tu mwenyewe kujifunza, unaweza ukakastudy ukanini, alafu ukatengeneza streams za income yako huwa zinapita wapi, labda una mapato ya kibiashara, una mshahara, una nini, alafu ukatengeneza categories za matumizi yako, labda chakula, usafiri na nini. Kwa hiyo utengeneze kwanza hiyo structure, alafu baadaye unakuwa una input. Umepata hela unaingiza, imeingia kupitia stream gani? Ni mshahara, imeingiza kupitia kitu fulani. Kwa hiyo matumizi umetoa labda zaka au umetoa sadaka au umesupport mtu fulani au umenunua kitu fulani. Alafu yenyewe itakuwa inakubalance tu pale juu, inakuonyesha una balance kiasi gani. Kuna namna unaweza ukaangalia umetumia kiasi gani na umeingiza kiasi gani. Alafu kuna mahali unaweza ukabonyeza ikakuletea chart matumizi yako kiasilimia na vitu vya aina hiyo. Ni kazuri. Alafu kanahifadhi kwenye cloud. Kwa maana yake hata ukipoteza simu nani, kumbukumbu zako bado zipo na unakuwa unajiassess. Amen. Hauwezi application wewe unaandika, au asa basi ikiwa zaidi, zaidi sana kwa mtu ambaye ana biashara. Ila kwangu mimi nafanya kwangu binafsi kwanza, mimi binafsi, alafu nafanya pia na kwenye huduma. Huduma pia ina kumbukumbu za fedha ziko very clear, very clear. Kumbukumbu za fedha ziko wazi kabisa, tunaingiza shilingi ngapi, tumetumia shilingi ngapi, ziko vizuri yani kiasi kwamba mtu akija akasema tangu labda ile huduma ya wanafunzi, tangu tumeanza huduma ya wanafunzi 2024 mwezi wa kwanza, mwezi wa 4 2024 mpaka sasa tumetumia kiasi gani? Ni swala tu la dakika ngapi? Naambia tumeshatumia milioni kadhaa. Tuna rekodi mpaka ya elfu ngapi ilinunua nyanya kwenye huduma, zipo kwenye ripoti. Kwa mtu anayetaka general atazipata, anayetaka details mpaka nyanya, wale waratibu wanaelewa. Nirekodie hadi shilingi 50, nirekodie hata iliyopotea. Kuna mahali tumepata hasara, tukanunua vyakula vingi, hatufanya mahesabu vizuri na nini, tukapata hasara ya zaidi ya 600,000 za sadaka za watu. Tumeandika watu wajue kwamba hela yenu kuna namna tulifanya makosa ya kibinadamu ikapotea. Tukanunua chakula, tulinunua chakula, tuliandaa semina ya watu 1500, alafu wakaja watu 800. Kwa hiyo unaweza ukaona chakula cha watu 700 kilipotea. Ili mara ijayo tujue tunawajibika na tuwe bora zaidi. Kila shilingi ya matumizi inarekodiwa. Na hivyo ndivyo ambavyo, na kwa hiyo unaweza kuona hata unaweza ukajifuatilia trend yako ya ukuaji wa kiuchumi, lakini pia trend namna ambavyo pia huduma inakuwa kiuchumi. Lakini kwenye huduma ile transparency ndio inafanya watu waendelee kukuamini. Hakuna mtu anataka apeleke pesa mahali ambako zitatumika vibaya, hata kama ni sadaka. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kama tunataka kuinuka kifedha, hatuwezi kukwepa hiki kitu. Amen. Kwa kisha unatunza kumbukumbu za fedha zako vizuri, na unaweza kujiassess na unaweza kufanya marekebisho ambayo unaona yanatakiwa kufanyika. Kanuni ya 7, naamini hii nimeiongea kwa kina sana. Yaani kama ukiamua usifanyie kazi, uhitaji maombi. Kwanza maombi tulishaomba kabla ya kuanza kujifunza. Kwa hiyo chukua, fanyia kazi kile ambacho sasa kinafiti kwako. Sio lazima kila kitu ufanye kwa ile mifano ambayo nimeisema, lakini angalia ni namna gani wewe kwako ni kipi kinafiti kwako, anza kukifanya, ili mradi tu anapokuja Bwana wako uwe ni mtumwa mwema na mwaminifu, alafu Mungu awe na sababu ya kukupromote. Amen. Kanuni inayofuata ni kanuni ya kuridhika na ulichonacho wakati unamwamini Mungu kukuongezea. Kanuni ya kuridhika na ulichonacho wakati unamwamini Mungu kukuongezea. Sasa hii inabidi nielezee kidogo. Hii pia tunaweza kuita kanuni ya muda. Kanuni ya muda. Kuna vitu ambavyo Kuna factor inaitwa time ambayo huwezi kuiondoa kwenye mafanikio. Sawa watu wa Mungu, hauwezi kuondoa muda kwenye mafanikio. Kwenye maisha huwezi kuondoa muda kwa ufupi. Hakuna muda, ndio maisha, maisha ni muda. Sasa kuna aina fulani ya muda, huwa nafundisha kuhusiana na muda. Moja ya kitu muhimu cha kufahamu kuhusu muda ni muda uliowekwa na maisha ili vitu vitokee. Muda uliowekwa na maisha ili vitu vitokee. Sasa huu muda uliowekwa na maisha ni upi? Umeshafanya kila unachotakiwa kufanya. Unabidia kazi, una ubora, una kila unachotakiwa kufanya. Lakini kuna namna bado vitu haviendi. Vingine huwa ni kwa sababu ya muda uliowekwa na maisha ili vitu vitokee. Yaani kama vile kuna namna ambavyo msingi inabidi uendelee kuchimbwa, nyumba inabidi iendelee kwenda chini kabla haijaanza kutokeza juu. Kwa huu muda huwezi kuuforce. Ukiuforce utaharibu. Kwa hiyo hii ni kanuni ya muda. Na hii ndio inaamua maisha yako kwenye phases. Hata yule ambaye anasema Mungu amemfanikisha akuibuka. Kwa sababu unajua ukiibuka utaharibika. Ukifanikiwa kwa kuibuka utarudi chini kwa ghafla. Fanikiwa kwa ghafla ni rahisi kurudi kwa ghafla. Lakini ukienda kwa ngazi, maana unajenga step unaipanda, unajenga step unaipanda, unajenga step unaipanda. Unajua jengo kama hili unaweza ukalijenga ndani ya siku moja. Ili hapa. Ili unaweza ukajenga ndani ya siku moja. Ili mradi uwe na material zote na hela zote na watu wote, mafundi wa kutosha. Ili siku moja unaenda chini unainua juu. Lakini gorofa, there's no way ukajenga gorofa la labda gorofa 7, 8 kwa siku moja. Hakuna namna kwa siku moja, hakuna namna kwa mwezi mmoja. Gorofa 8 hakuna namna hata kwa miezi 5, hakuna namna. Kwa sababu kuna kanuni ya muda kwamba ukishamwaga slabu subiri, ukishafanya hiki subiri, yani sio kwamba una hela, hela zipo, lakini kanuni inakwambia subiri, kanuni ya muda. Sasa hata kwenye maisha ni hivyo, hata kwenye mafanikio ya kifedha na kiuchumi ni hivyo. Kuna kitu kinaitwa kanuni ya muda. Ujifunze kuridhika. Ni kama vile haiwezekani, asema Bwana wa majeshi utapata mtoto. Bwana wa majeshi amemwambia Ibrahimu, lakini hakukuwa na uwezekano Ibrahimu na Sara kesho akapakata. Ilikuwa inawezekana? Ni Mungu, lakini kwa nini Mungu anasema mwakani? Kwani Mungu naona hitaji mwaka? Si unajua ile Mungu anamwambia Sara, Ibrahim, anasema mwakani majira kama haya mkeo atakuwa na mtoto, si ndio? Na hizo zimejirudia mara kadhaa. Sasa Mungu anahitaji mwaka. Mwakani Mungu usingesema tu kesho, kesho asubuhi mtoto. Kwa sababu gani? Kuna kanuni ya muda ambao Mungu alishaitengeneza huku duniani. Ili mtoto atokee lazima kuwe na miezi 9. Ikiwa chini ya miezi 9 sio baraka tena. Ikiwa miezi 3 inaitwa nini? Abortion au miscarriage, si ndio? Miezi 4 huwezi kushangilia, yani nimezaa miezi 3 nimezaa, utalia. Kwa nini kile kile kimetokea miezi 3 unalia, kikitokea miezi 9 unashangilia? Time. Na ndivyo ilivyo kwenye mafanikio. Ila sasa kwenye mafanikio sisi tunataka haraka haraka. Ukitoa zaka leo, kesho zaka imejibu, zaka imejibu, unashuhudia. Na hii ndio sababu watu wengi tunakosa uendelevu, kwa sababu tunataka vitu vitokee chap. Yaani baada ya lile kambi, siku inayofuata akaunti yangu ikasoma mamilioni. Hata ikitokea sio kikanuni, ni tukio tu, na maisha yaendeshwe na matukio. Kwa hiyo lazima kukubali kanuni ya muda. Sawa? Maana yake, na wakati huo sasa ufanye nini? Ridhika na ulicho nacho wakati unamwamini Mungu kukuongezea.
Sasa kuna watu wanalazimisha mtoto badala ya subiri miezi 9, wanalazimisha azaliwe miezi 3 kupitia mkopo. Wakati mwingine mikopo watu wanayokopa ni kulazimisha matokeo. Hataki kukua, hataki kusubiri gorofa ijengwe hatua kwa hatua. Ana biashara yake ya shilingi 200,000 inazunguka inatoa hivyo, alafu ghafla anataka akope milioni 10 aingize kwenye biashara ya 200,000. Yaani unachukua injini ya ndege unafunga kwenye bajaji. Nini kitatokea? Ikiwaka ikaanza kwenda, nini kitatokea? Bajaji itasambaratika. Kwa watu wengi wanataka walazimishe maisha hivyo, wanataka walazimishe maisha hivyo. Na mwingine anakopa kwa sababu tu kuna kitu analazimisha, kuna hatua anailazimisha. Kwenye mafanikio lazima ukubali kutulia na kwenda hatua kwa hatua. Na mafanikio ambayo yatadumu ni yale ambayo yataenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo ni muhimu kuridhika na ulicho nacho wakati unamwamini Mungu kukuongezea na kupandisha. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 nasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, kwa maana nimejifunza kuwa radhi. Ukiona mahali wanasema nimejifunza, ujue sio kitu rahisi. Nimejifunza kuwa radhi. Maana kuna wakati nilikuwa siwezi kutulia, siwezi kuridhika, lakini nikaanza kujitrain, nikaanza kujinidhamisha. Nimejinidhamisha kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Nimejinidhamisha. Lazima ujinidhamishe kuwa radhi na hali uliopo sasa. Usilazimishe maisha, usilazimishe kuwa mahali ambapo hujafika. Hata sisi watumishi wa Mungu, at some point kuna wakati unatakaga, kuna wakati inatokea unatamani ongezeko, unatamani, ni kawaida. Lakini kuna wakati italazimika uwe radhi na hatua yako. Hata kama unachodeliver unafikiri kinamzidi mwingine, lakini huyo mwingine ana hatua kubwa kuliko wewe. Hivi unajua, waulize watumishi wa Mungu wote ambao unafikiri wamefanikiwa, wamefika hatua kubwa. Alafu labda tuongelee wale wa miaka mingi, wameanza huduma miaka ya 90, miaka ya 80 huko. Leo unaona wana huduma kubwa. Kaa naye muulize. Muulize, hivi ulichokuwa unahubiri na kufundisha miaka ile ni tofauti na sasa hivi? Utagundua hakuna tofauti. Ni kile kile. Of course kama kuna improvement zipo kadhaa, lakini utagundua kile kile, nguvu ile ile, uwekezaji ule ule. Lakini wakati ule ulikuwa hauna matokeo ya sasa hivi. Kwa nini? Kanuni ya muda. Lazima tukubali kukua. Lazima tukubali kufanya nini? Hata ukizaa mtoto unasema kabinti, unasema nimezaa katanisaidia kuosha vyombo, nimezaa kunipikia. Ghafla kakiwa na mwezi mmoja, mama nataka kupika. Nini kitatokea? Utakakimbia. Sasa mbona kwa mafanikio tunataka ikurupuke tu hivyo? Yaani kama havitokea hivyo nasema kwani mimi nina laana? Kwani mimi nina hamna laana, hamna chochote. Time. Muda. Kwa wakati huo wa muda, jifunze kuwa radhi na kile ulichonacho. Ishi uwezo wako. Live your capacity. Live according to your capacity. Ishi sawa sawa na uwezo wako. Jifunze kuwa radhi na hali ulionayo. Uzuri ni kwamba kuna namna maisha yana ufea fulani. Chochote ambacho unakitaka kinaweza kupatikana kwenye level yako. Kabisa, kinaweza kupatikana kwenye level yako. Unaweza, nilisema jana, una uwezo wa kupata chipsi za 500. Kuna mahali ukienda. Una uwezo wa kupata chipsi za 1500. Una uwezo wa kupata chipsi za 6000. Sasa lengo lako ni chips. Angalia level yako.
Kuna wali na nyama wa Bukujelo. Inategemea aina ya mchuzi. Kuna supu ya buku. Wangapi wamewahi kunywa supu ya buku? Ehe, hata na mimi nimeinywa. Alafu kuna supu ya 6,000. Supu ya ng'ombe hiyo hiyo, uzito wa mchuzi na kiwango cha nyama. Hivi unajua kilo ya nyama ni shilingi ngapi? 12,000. Kuna maeneo nyama hiyo hiyo. Kuna mitaa ukienda Vingunguti wapi wapi wapi, kuna nyama inapimwa kwa mafungu. Ila usiulize imechinjwaje. Kwa hiyo ishi tu kiwango chako. Hata kwenye mavazi. Nitolee mfano. Kwa mfano hii shati, tukienda pale Mlimani City, hii shati unaweza ukaikuta hii shati inauzwa 90,000 hadi 120,000. Shati hivi hivi. Alafu hii suruali unaweza kukuta 150,000. Hii hivi viatu Mlimani City unaweza ukakuta 250,000. Kwa hiyo jaribu kuimaji 100,000, 150,000, 250,000. Viatu 250,000. Inakuwa ngapi hiyo? 500,000. Tukienda Kariakoo au tukimove labda tukaenda Mwenge, maduka haya makubwa makubwa haya, unaweza kukuta hii shati labda imepungua imekuwa 70,000. Hii suruali labda 100,000. Viatu 150,000. Kwa hiyo tayari imepungua, si ndio? Tukienda Kariakoo, hivi viatu hivi Kariakoo hivi hapa ni 90,000, hivi hapa 90,000 Kariakoo. Alafu hii suruali Kariakoo utaipata kwa around 30,000, 25, si ndio? 90,000 na 25, laki na 15,000. Hii shati Kariakoo utaipata kwa 25,000. Kwa hiyo laki na ngapi inakuwa hiyo? Laki, around 140,000 kutoka 500,000. Kienda Karume, hii shati unaweza kuipata kwa 10,000. Suruali 15,000. Inakuwa ngapi hiyo? 25. Viatu hivi hapa Karume unaweza kupata kwa 35,000 hadi 40. Inakuwa ngapi hiyo? Around 75,000. Ukienda Ilala ukadamka saa 9. 500, 500, 500, 500. Hii shati unaweza kuipata kwa shilingi 5,000. Hii hapa. Hii suruali unaweza kuipata kwa shilingi 8,000, 7,000. Hivi viatu unaweza kupata kwa 10,000. Kwa 5,000, 8,000, 12,000, 7,000, 18,000 umevaa. Nenda fua, nyoosha. Tunaulizana ulinunulia wapi? Hatuulizani. Hatuulizani ulinunulia wapi. Hakuna mtu anamuuliza ulinunulia wapi. Na unapendeza kabisa. Hakuna mtu. Kwa hiyo ishi kiwango chako. Kiwango chako ni cha Mlimani City, kachukue Mlimani City, hamna shida. Kiwango chako ni cha Kariakoo, nenda Kariakoo. Kiwango chako cha Karume, nenda Karume. Kiwango chako cha kule ndani kule, amka, damka saa 8. Utaki kujulikana, vaa lile linani lile, vaa miwani, ingia pale, chagua, alafu ishi kiwango chako. Kwa kadri unakuwa, kuna wakati maisha yatakuwa, kuna wakati kiwango maisha yako yenyewe yatakuwa yanakuzuia usiende Karume. Yaani muda, ratiba na kila kitu. Unajua kabisa kuna chimbo la 5,000, lakini utakuwa maisha yenyewe yamekataa usiende kwenye 5,000. Sasa wewe unalazimisha, maisha ni mashindano. Yaani ametungua Mlimani City na mimi naenda. Wewe mshahara wako, unajua ni mtu asiye na akili nzuri ambaye anashindana na waliomzidi nguvu. Ukigundua aliyekuzidi nguvu ushindani naye. Lakini kuna watu wanashindana na waliowazidi nguvu za kifedha. Ana mshahara wa shilingi 260,000. Alafu anashindana na mtu mwenye mshahara wa shilingi milioni 3. Amegundua huyu dada wa mshahara wa milioni 3 amevaa gauni ya 250,000. Alafu siku hizi Mchina amerahisisha sana. Hivi unajua kuna gauni za Uturuki 250,000. Alafu kuna gauni huyo huyo ya Mchina 50,000. Kwa anajua huyo amevaa gauni ya 250,000. Anasema wiki ijayo namjibu. Mshahara wa 260,000, Gauni ya 250,000. Yaani unanunua gauni ukivaa roho inauma. Kama unanunua kitu alafu ukiwa unakifanya roho inauma, ni ishara ya kwamba umeenda nje ya uwezo wako. Chochote ambacho unakifanya within your capacity hakitaumiza moyo. Alafu hayo magauni sasa ya hivyo ndio mdada wa kazi akiwa ananyoosha lazima aliunguze. Na akiunguza unamkasirikia wiki, yani umeunguziwa nguo unakasirika wiki 3. Mwezi mzima. Yani nguo yangu, ujue ulifanya kilichokuzidi. Ulifanya kilichokuzidi uwezo. Kwa hakikisha unaishi level yako. Usishindane, maisha sio mashindano. Naeleweka watu wa Mungu? Huyu anakula hoteli fulani lunch tu 30,000. Usishindane naye, mwache aishi level yake. Maisha yanapishana, maisha yako kwenye phases, yako kwenye levels. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa hakikisha unaishi kiwango chako. Usifanye vitu ambavyo kama unatoka outing alafu unaletewa bili labda 100,000 na familia au vyovyote vile, alafu unaanza ku hapa si tofali 100 hapa. Hiyo outing umetoka iliyokuzidi uwezo. Yaani una convert chakula na tofali. Kuna mahali umekula kuliko uwezo wako. Nenda kale uwezo wako ambao ukila unajua tu hii nimelipia chakula. Usiwaze unalipia tofali wakati unalipia chakula. Ishi uwezo wako, ishi kwa kiwango chako, acha mashindano. Maisha sio mashindano. Usikope ili kulazimisha maisha. Kuna mwingine ni mwalimu labda ameajiliwa mahali, alafu amepelekwa kule, amekuta walimu wenzie, huyu ana TV flat screen, ana makochi, ana nini, alafu yeye ndio ameajiriwa. Kwa hiyo obvious ana kitu. Kwa hiyo anaanza kusema yani mimi siwezi kuwa mwalimu mnyonge mnyonge tena, nimeokoka na Yesu na hapana hapana hapana. Unaanza kutafuta benki. Benki, unatafuta benki wa kukopesha. Wanakukopesha milioni 5, maana yake mshahara wako wameupigia hesabu, wanakuambia utalipa ndani ya miaka 5. Alafu unachukua milioni 5 unaenda kununua flat screen, unaenda. Mimi nafikiri hii ni akili mbovu. Ni akili mbovu. Kwa nini usiende hatua kwa hatua? Mwezi wa kwanza uwe na mkeka, mwezi unaofuata weka godoro, mwezi unaofuata chonga kitanda, kwa nini usiende hatua kwa hatua? Kwa nini unataka urukie maisha unakula kesho yako? Kwa sababu mikopo mara nyingi ni kula kesho. Inawezekana wale unaoshindana nao anatumia hela ya babu yake. Yaani anamwambia mwanangu, nenda tukafanya kazi kwa walimu, kuna vitu tunafanya tunakamilisha. Kwa wakati unaenda chukua hii milioni 5 na tutakuwa tunakutumia kila mwezi milioni 1. Wewe ndio umetoka kwenye ukoo. Kaka, kila mtu anakuangalia, kila mtu anakuangalia. Alafu unataka kushindana na watu. Ishi kiwango chako cha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nimejifunza, jifunze kuridhika. Acha kuangalia watu wengine wanavyoishi, alafu ndio nao uanze kujiangalia, uanze kujihurumia. Jamani mimi, kila ambaye unamuona kwenye level fulani ya maisha kuanzia hiyo. Kuna mahali alikuwa. Ni wachache ambao wanaishi pesa za babu zao, wajukuu ni wachache, lakini wengi sisi hapa tunajijua, wengi wengi tumeanzia hapo chini. Hata kama leo nakuonyesha iko hivi iko, lakini ukirudi nyuma hapo utagundua kuna wakati ilikuwa inabidi utembee mwendo fulani mrefu ili uweze kupanda basi itakayokufikisha. Kwani hatujaishi hayo maisha? Hata na mimi nimeishi. Unatembea parefu kama unafanya mazoezi, lakini una save nauli. Kuna wakati ilikuwa sehemu ya kupanda bodaboda sijui 1000, buku hamna, siipandi. Yaani mimi hayo miaka tu kadhaa iliyopita, unapigia hesabu mpaka shilingi 1000 unaibaje miaka kadhaa. Tena mimi ilikuwa ni mbaya kwa sababu nikiwa nimetoka kwenye kazi ambayo nilikuwa nalipwa millions, maana yake maisha ambayo nilikuwa nimeshayaacha zamani, nilipoacha kazi kwanza kuhudumu, nimeishi tena maisha ambayo 5,000 unaibajetia nyumbani.
Sehemu zote za outing ambazo ulikuwa unaenda unapita unaziangalia, au wakati mwingine umejitutumua, umeona sasa familia muda mrefu umejitutumua, unaenda na familia outing, alafu unawaambia mimi leo sili, unawanunulia. Sio uli umefunga, umepiga hesabu, na mimi tena nikiongeza hapa inakuwa nyingi. Mwanaume na uambii, wanajua baba leo ametoa, baba yuko kwenye mfungo. Hamna mfungo. Mimi mwenyewe hayo nimeyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haijabaki hivyo, maisha yanabadilika. Hautabaki hapo, lakini ukiwa hapo, kubali uko hapo wakati unamwamini Mungu kuendelea kukufanya nini? Kukukuza. Wala usiwe na uchungu na mwingine, kwa sababu na yeye wakati anapitia hayo hujui, inawezekana alipitia. Usipigie hesabu hela za mwingine ambazo sio za kwako. Ishi kiwango chako, jifunze kuwa radhi na hali yoyote ulionayo. Amen. Waebrania 13 mstari wa 5 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Sasa hukupenda fedha kuna onyeshaje? Anasema muwe radhi na mlivyo navyo. Kwa mtu ambaye hayuko radhi na alivyo navyo, hawezi kuishi within his or her capacity, her budget. Maana yake huyu mtu ana tabia ya kupenda fedha na sio kitu kizuri. Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Kwa hata kama unapambana kwa kidogo, una kibajeti ili kitoshe, bado hajakupungukia, bado hajakuacha, kwa sababu amesema sitakupungukia kabisa, sitakuacha kabisa. Na mtu mmoja, hakikisha kile kidogo ulichonacho unakitumia vizuri. Yaani kama siku hiyo kuna hela ya dagaa, hakikisha unapika dagaa vizuri, unazipika vizuri, una enjoy dagaa yako na ugali wako, kidogo ulichonacho. Kama siku hiyo labda ni mboga za majani, zitengeneze vizuri, kidogo kidogo tengeneza vizuri, furahia hatua uliopo wakati unamwamini Mungu kupeleka kwenye hatua nyingine. Acha kuwa mtu wa manunguniko kwamba una dagaa dagaa. Na kuhakikishia, unajua kuna watu wako Marekani wanaagiza dagaa zitoke Tanzania kwenda huko. Wewe unapiga dagaa, Mungu nikumbuke basi, nikumbuke dagaa. Acha huo ni utoto. Mwamini Mungu. Hautadumu hapo, unapita hapo, au dumu hapo. Hakuna mtu anadumu, hakuna kinachodumu ambacho unakiona. Chochote unachokiona hakidumu. Changamoto zozote unazoziona hazidumu. Biblia inasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Kwa haimaanishi kuwa kwenye state fulani umepungukiwa na Mungu au amekuacha Mungu. Hapana, ni hatua ambayo baada ya muda utapiga hatua nyingine. Amen. Kwa hiyo usiishi maisha zaidi ya uwezo wako, usiishi maisha ya mashindano, uwe radhi na kile ulicho nacho, usiishi kwa mkopo. Mkopo unamfanya mtu kuwa mtumwa kwa yule anayekopesha. Kwa hiyo usiishi kwa mikopo. Usiishi kwa mikopo. Biblia inasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Wakati mwingine kukopa inaweza ikawa ni dalili, inawezekana ikawa ni dalili ya upungufu wa imani. Kukopa pia ni kuitumia kesho yako. Usikimbilie mikopo unless ni lazima sana, lakini usikimbilie mikopo. Na watu wengi wanakopa ni kwa sababu tu hawaridhiki walichonacho. Yaani anakopa kwa sababu tu haridhiki na alichonacho. Kwa anaenda kukopa, lakini angejaribu kumanage alichonacho asingefikia kukopa, hatua ya kukopa. Lakini pia kukopa inaweza pia nikawa ni dalili ya ufujaji wa pesa. Ndio maana mtu wa mikopo anaweza akawa analipwa 500,000 kwa mwezi labda mshahara, au ana pato la 500,000, akasema yani, akawa anakopa kopa, asema yani ili pato likipanda ikawa 900,000, yani naacha kabisa, naacha kukopa. Na likapanda. Baada ya muda anaanza tena kukopa.
Kwa sababu mkopo, kukopa ni kama kirusi. Ni kama bangi. Mvuta bangi anahitaji deliverance. Vinginevyo kuna muda atasikia wanaita nini alosto. Yani atasikia tu yani maisha yaendi bila kwenda akivuta. Kuna kijana mmoja aliokoka. Aliokoka serious na akawa mwanafunzi wangu mzuri kabisa. Lakini kumbe akawa anavuta bangi. Na aliendelea, yani alipunguza tu. Sasa cha ajabu akawa ananiambia, anasema, mwalimu, mimi leo nimekuja kujisema yote. Unajua nisipovuta siwezi kusoma Biblia. Kwa hiyo kuna muda mpaka nivute, navuta hata kidogo tu alafu ndio ninaweza kusoma Biblia. Sasa kuna watu ni kama mikopo ndio kama nani, kama na mikopo ndio ni kama bangi. Utagundua mtu ambaye anakopa kopa ameshaingiliwa na hii roho ya mikopo, anakopaga bila sababu. Yaani akikutana tu na bango limeandikwa mkopo wa fasta, sasa ngoja nichukue namba. Wewe ulikuwa unazihitaji, wewe ulikuwa unatoka Kinzudi unaenda Kariakoo, hauna mpango na mkopo. Umekutana na bango mikopo ya fasta, umechukua namba ya nini? Alafu baadaye unaanza kuwapigia, wanaanza kukushawishi. Yaani ni masaa 24 tu umekuwa umeshapata milioni. Sasa, hey, masaa 24 milioni. Na hakuna vigezo vingi. Subiri sasa, ukiacha kulipa ndio utajua kulikuwa na vigezo vingi. Na wengi anachukua kwenye simu anamtumia, sasa unaweza kukopa 800,000. He, anachukua. Kwa mtu amejaa mikopo, mikopo na inamtesa. Na wakati mwingine ni kwa sababu tu ya kutozingatia kanuni. Kuna wengine hapa mmeshavunja na line. Alafu mbaya tunakopa hata bila kustadi. Wangapi wao wanasongesha au wana nini niwezesha? Tunataka kujifunza. Wangapi wao wanasongesha? Siwe mkweli. Na mimi nikuaga nasongesha ila saizi nimeacha. Wangapi wao unasongesha au unafanya ile mikopo ya simu? Aha. Nyosha tu mkono juu. Aya, katika tulionyoosha, wangapi wanajua ile mikopo inavyofanya kazi? Yaani ukisongesha labda 100,000, baada ya siku moja unatakiwa ni asilimia ngapi itaongezeka, na kwa kadri inavyoongezeka, inavyokaa muda mrefu itakuwa inaongezeka kwa asilimia ngapi? Wangapi unajua? Aha, unaona ni wawili, watatu, wanne wanajua, lakini ambao wao wanasongesha ni zaidi ya 200 kwa walionyosha hapa. Kwa unagundua wengi hawajui. Moja ya lengo la ile mikopo ni kukutatulia tatizo la haraka. Yaani kwa mfano, unajua nina hela itakuja saa 9 jioni mchana, asubuhi kumetokea uhitaji ambao unaona ile hela ni sisubiri. Unachukua asubuhi saa 9 unarudisha. Kwa hivyo utaona masharti si magumu. Lengo la ule mkopo sio kulala nao. Ndio maana kuna wengine wanaita nivushe. Unajua maana ya nivushe? Sio nibebe twende. Yaani nichukue hapa nivushe tupa, nivushe hapa niendelee kwenda mwenyewe. Sasa wewe unaifanya ni meli. Yaani unaifanya sasa niendeshe maisha. Ndio maana unafika mahali zimeumana, ukitaka kutumia hela unasema subiri, subiri nikupe namba, subiri nikupe namba. Kwa nini? Umetumia vitu bila hata kusudi. Na hata hii mikopo mingine wengi hatuijui. Hata mikopo ya benki. Unajua mtu akwambia, yani sisi tunakopesha milioni 5, riba yetu ni rahisi sana, 10% tu. Na unalipa ndani ya miaka 3. Wewe unapiga hesabu milioni 5, 10%, milioni 5 na 500,000, miaka 3, 100,000 moja. Rahisi. Haujui. Ile milioni 5 10% kwanza sio riba ya hiyo, hiyo inaitwa compound interest. Compound interest. Maana yake haipigiwi hesabu hivyo. Alafu kwa kadri unavyolipa huwa, kwa sababu wanapogawanya mikopo kuna principal amount na kuna interest. Kwa hiyo wao wanapiga interest yao kwa miaka yote.
Na hii ni compound, maana yake wanahesabu kila siku unayokaa na hela yao kuna asilimia zinachajiwa. Sasa wengine ile compound interest inakuwa kila mwezi. Kwa hiyo ni 10% ya milioni 5 kwa mwezi. Kwa maana yake umechukua milioni 5, baada ya mwezi wanakudai milioni 5 na laki 5. Umelipa 100,000, maana yake imebaki milioni 5 na laki 4. Baada ya mwezi unaofuata 10% ya milioni 5 na laki 4. Sijui kama unanielewa. Maana yake deni linaongezeka. Alafu sasa wameshagawanya interest ni kiasi gani ambayo ni ya kwao na ile principal ambayo ni ile milioni 5 kiasi gani. Kwa hiyo miezi ya mwanzo yote, kwa mfano umelipa 100,000, asilimia mwezi wa kwanza 99% inalipa interest, sio principal. Alafu 1% inalipa principal. Mwezi unaofuata inashuka kidogo, 98% inalipa interest. Kwa hiyo unajua nimeshapunguza 200,000, kwao wanasoma umepunguza shilingi 20,000. Baada ya miezi 6 unaambia nionyesheni nadaiwa shilingi ngapi. Wewe unajua nimelipa 600,000. Wenyewe wanakuambia mpaka sasa unadaiwa milioni 4 na laki 8. Wengi hawajui wakopaji. Anajua tu nilipata milioni 5. Kwa hiyo miezi 6 mwaka wanakufuata tena, wanakuambia sasa unaweza kutop up. Anasema fursa nyingine imekuja. Maana yake tunaweza kukuongezea tena. Na wengi wamejikuta wameingia kwenye matatizo kwa sababu hiyo. Kwa sababu, na wengine ni kwa sababu aridhiki na alichonacho, aridhiki na kile ambacho anapata, anashindwa kubudget vizuri kile alichonacho. Mungu akuponye na Mungu akutoe kwenye mikopo, ila akikutoa usijirudishe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Kuna kitu kimoja nilikiona kuhusiana na mikopo. Na unajua unakuwa mkopo pale ambapo utaanza kupambana kulipa, ndio linakuwa deni. Na wengi sasa kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wamejiingiza sasa kwenye hiyo shida. Kiuhalisia kukopa kama kukopa hakuna tatizo sana, ikiwa huyu mtu ana ufahamu wa kutosha na ikiwa pia amemuuliza Mungu. Wewe ni mtu wa rohoni. Kuna hela nyingine hazichukuliwi. Kuna wengine ni mashahidi hapa, siku ulipochukua ile hela ndio siku na uchumi ulianza kuporomoka. Kwa sababu jaribu kufikiri unachukua hela ya mtu ambaye ameenda kabisa kwenye mazindiko, amesema atakayechukua hizi hela. Kuna watu ukichukua hela yake na kuweka dhamana ya kitu, hicho kitu ndio kimekuwa chake. Nimekutana na watu anakuelezea namna ambavyo aliingia kwenye madeni makubwa. Nimekutana na mtu mmoja ameingia kwenye madeni makubwa muda huu sasa mpaka gari yake sasa imeshashikwa. Yaani ameshaikopea na gari. Gari ya zaidi ya milioni 20 imekopewa milioni 6. Na hiyo milioni 6 sio akaitumie hiyo milioni 6 kwa sababu wale wadeni walikuwa wamemfikia kooni, akailipe. Kwa wakati anaitafuta hii amekopa milioni 6 ili awe aende kuitafuta hii milioni 6 kwa riba ya 30% kwa mwezi. Kwa ile milioni 6 wakati huo mwezi 30% ya milioni 6 ni shilingi ngapi? Milioni 1 na laki ngapi? Na laki 8. Kwa mwezi huo umepita, ulikuwa unaendelea kuishi, tayari imeshafika milioni karibu milioni 8, milioni 7 na hapa. Mwezi mmoja. Unaweza ukaimagine. Lakini wakati anaelezea namna ambavyo alifika huko, alianza kwa kuna mtu tena alimlazimisha 300,000 hii hapa, utanirudishia tu wakati wote. Alimlazimisha, anasema nilikuwa sihitaji ile hela, lakini tena anasema nilikuwa nahitaji 100,000, lakini yeye akanilazimisha. Yaani mtu anakuwa mwema, unaomba 100,000 anakupa hii hapa 5, usijali, usijali, na wewe unakubali tu. Anasema alimlazimisha akachukua 300,000. Anasema the moment nimechukua hiyo 300,000 nikafeli kuilipa. Yaani kuna vitu vikaanza kutoenda sawa, kutoenda sawa. Na ni mtu mwenye uwezo, nikashindwa kulipa ile 300,000, ikakua, ikakua, ikakua. Baadaye nikaanza kukopa kwingine, baadaye sasa huu imekuwa muda mrefu nikamlipa. Lakini ndio ilienda ilikuwa hivyo, ndio mara hii gari imewekwa rehani kwa milioni 6. Unaweza ukaimagine. Sio kila hela ni ya kuirukia. Sio kila mkopo ni wa kuurukia.
Mingine ni ya kuiangalia hivyo hivyo, uiache kama ilivyo. Jifunze kuwa radhi na kile ulichona. Kuna kitu ambacho nilijifunza kuhusiana na mikopo, afu nitakuwa naishia hapa. Anasema kwa kuwa Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Tunakubaliana na hilo andiko? Pesa yako inapoenda na moyo upo. Sasa wewe una pesa ya mtu, moyo wake uko wapi? Uko kwako. Alafu wewe ndio mtumwa wake. Una pesa ya mtu, maana yake moyo wako uko kwake. Sasa moyo wake anachokisemea kuhusiana na wewe itakupata. Itakupata. Yani yule anilipi hela yangu, yule Mungu. Au kama ni Mungu, kama ni miungu yake, kama ni mashetani yake, yanaweza kukuaccess kwa sababu kuna connection ya rohoni kati, kuna connection ya rohoni kati yako wewe na yule ambaye unakopa kwake. Ndio maana wakati mwingine ukikutana naye roho inalia pa, kwa sababu kuna connection ya wapi? Ya huku ndani. Kwa hakikisha unajilinda kwenye hilo eneo, ridhika na ulichonacho. Kubaliana hali ulionayo, bajeti kidogo ulichonacho. Jitoe kwenye mikopo. Mungu akikutoa usijiingize tena. Amen. Na mimi neno hili limekuja sio tu kutufundisha lakini pia kutusaidia. Kwa hata wale ambao walikuwa kwenye mikopo, wamekwama kwenye mikopo, kuna namna Mungu anaweza kuwatoa kwenye mikopo. Si unajua kuna mmoja, yule mama mume wake amekufa, amekopa, anadaiwa hela nyingi, sijui ni kiasi gani, ambapo mali haziwezi kulipa, inabidi watoto ndio wachukuliwe. Lakini Mungu alimtoa. Kwa hata nawe kama uko kwenye mikopo, kupitia semina hii, kupitia kambi hii, ninaamini Mungu atakutengenezea njia, atakutoa. Lakini akikutoa usirudi tena huko, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki. Amen. Nafikiri nitakuwa na kipindi kingine nitaongelea jambo lingine. Karibu tu praise wakati labda mimi niliambiwa nimalize saa 5 kamili. Kwa hiyo mimi nimemaliza saa 5 na dakika 5. Asante.
Kabla ya praise kuendelea, naomba tusimame. Tutaenda kuomba kwa dakika kadhaa kujiandaa kwa ajili ya session inayofuata. Simama mpaka kule nyuma. Shatala bayadaba. Tutaenda kuomba Mungu akuuishe tena. Roho Mtakatifu, moja ya kazi ambayo huwa anaifanya ni kuuisha mwili wako. Roho Mtakatifu sio tu kwamba anatoa nguvu za rohoni, lakini anatoa pia nguvu za kimwili kabisa. Kwenye Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 11 utaona pale jinsi ambavyo Roho anaweza kauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Lakini pia anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu.